Mwanangu SORAYA, unatoka nyumbani hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Hakikisha kwamba unatafuta maisha kweli. SORAYA binti yangu, maisha ya mjini yana miemko mikubwa sana. Miemko ambayo kama akili yako haiko sawa basi lazima uangukie kwenye tamaa ya maisha. SORAYA binti yangu, mimi mama yako nakuambia, sijawahi kufika mjini, sijawahi kabisa hata kujua raha za mjini zikoje. Lakini matokeo ya maisha mabovu ya mjini nayaona kwa watoto na majirani zangu hapa kijijini ambao wamewahi kwenda mjini. Nenda mwanangu, na mimi mamako nitabaki hapa nikikuombea kila lenye heri likawe juu yako binti yangu. Yep, that's my mom. Niite SORAYA msikilizaji. Jina langu halisi ambalo nilipata na babangu. Oh, pumzika kwa amani babangu kipenzi. Maneno ya busara na yenye utulivu ni kutoka mamangu mzazi. Ni maneno ambayo mamangu amenipatia miaka miwili nyuma wakati natoka nyumbani na kuja mjini kwa ajili ya kazi za ndani. Nimekuwa nikikumbuka sana maneno ya mamangu sana yani, na sio tu kuyakumbuka bali nimekuwa nikiyaishi. Nimekuwa msichana mtulivu sana na mpole kwa namna moja au nyingine. SORAYA mimi bwana ndo kwanza na miaka 24. Hii ni kumaanisha kwamba mimi ni mtoto wa 2000. Elimu yangu bwana ni kidato cha 5. Najua unajiuliza imekuwaje kuishia kidato cha 5 tu na sio cha 6 au ikiwezekanika chuo kabisa. Anyway, nakwambia iko hivi. Nikiwa kidato cha 4 babangu alifariki kwa ajali ya gari huko kijijini kwetu Muheza, na akaniacha mimi nikiwa na mamangu. Mamangu amepambana sana kwa ajili yangu. Ukilinganisha na kipato chake, wallahi mamangu ni mpambanaji sana. Mamangu alihakikisha kwamba nasoma pasi na kuwa na shida yote ile. Ule msemo wa kusema kwamba mipango sio matumizi ndio ambao nimeuona kwenye maisha yangu. Plani yangu ilikuwa ni kusoma sana na kuja kuwa daktari mkubwa sana. Ndoto zangu zote zilifutika nikiwa kidato cha 5 baada ya mamangu ambaye alikuwa ndio kila kitu kuanza kuugua ugonjwa ambao ulichukua muda wake mwingi na nguvu zake pia. Na mwisho nimekuja kuongea kwa dada wa kazi za ndani. Naomba niseme kwamba bosi nimepata jamani. Yaani na bosi mzuri sana, dada na moyo huyu kuliko hata kawaida. Na sio yeye tu, hata mume wake. Na wamenifanya kama mtoto wao na sio dada wa kazi. Ikiwa ni siku ya Jumatano saa 4 kasoro usiku, nikiwa jikoni nasafisha vyombo vya chakula ambacho tumekula usiku, ghafla mama akawa amekuja, yani bosi wangu. SORAYA. Bosi wangu alikuwa ameniita akiwa amesimama nyuma yangu. Kwa utulivu nikageuka na kuitikia, "Abe mama." Nikajua umeshamaliza kusafisha vyombo, basi empalizia alafu njoo sebuleni, mimi na babako tuna mazungumzo naye kidogo. Sawa mama. Bosi wangu ametoka nje na mimi nikawa nimebaki jikoni nikaendelea na kazi zangu. Baada ya muda nikamaliza na kuweka kila kitu sawa, na moja kwa moja nikaenda sebuleni ambapo nilimkuta baba na mama wakinisubiria. Umemaliza kila kitu? Mama aliniuliza. Ndio. Muda huo baba mwenye nyumba akadakia. Nafikiri muda umeenda sana na ni wakati ambao kila mtu anatakiwa kupumzika. Kwa naomba niende moja kwa moja kwenye pointi husika. SORAYA binti yangu, kwanza asante sana tena sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana kuwa nawe hapa nyumbani. Hapo kwanza nikashtuka nikajiuliza kimoyo, kwani nimefanya nini? Mbona kama vile ni dalili za kufukuzwa hizi hizi jamani? Kisha baba mwenye nyumba akaendelea. SORAYA, hii itakuwa ni wiki ya mwisho wewe kuwa na sisi hapa nyumbani. Nyie kwanza nikashtuka na pasi na kufikiria mara mbili mbili nikamuuliza, kwani unanifukuza kazi? Kuna kosa gani nimefanya? Madam akatabasamu na kuzungumza, hapana SORAYA, hujafanya kosa lolote lile na kila kitu kipo sawa. Iko hivi binti yangu, sisi zote tunahama nchi, mume wangu amehamishwa kikazi, anaenda huko UK na mimi namfuata huko. Moyo wangu nikajikuta kuwa naumia sana, maana hiyo kazi ndio kila kitu kwenye maisha yangu, lakini pia na maisha ya familia yangu kiujumla. Wallahi moyo uliniuma sana, nikashindwa hata kujizuia, nikajikuta tu nikiwa machozi yananitoka. Oh SORAYA jamani, alizungumza mama mwenye nyumba na kuja kunikumbatia karibu yangu. Usilie basi binti yangu. Walinibembeleza, mwisho nikatulia na mpaka akazungumza. Hapa kuna mambo mawili SORAYA. Nikupeleke nyumbani kwa kaka yangu ukafanye kazi au la nikupatie pesa urudi nyumbani. We, mambo ya kurudi kijijini sasa, nani ambaye anataka sasa hivi? Kwa haraka nikajibu, nipeleke tu kwa kakako, niko tayari kufanya kazi. Basi tukaongea mengi sana, mwisho tukaagana na kila mtu akawa ameenda chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupumzika. Siku zigandi, hatimaye wiki moja ikafika. Siku ya safari alikuja baba mmoja hivi wa makamo na nikatambulishwa kwamba ndo atakuwa ni bosi wangu. Kwa pamoja mimi na baba huyo tukawa tumewasindikiza mabosi zangu mpaka airport, na muda wa kurudi ndo tukaenda kwenye nyumba hiyo mpya ambayo ndio ya huyo bosi wangu mpya. Karibu sana SORAYA, alinikaribisha baba huyo. Asante sana baba, nikajibu. Sasa muda bado, saizi bado ni usiku, hebu naomba nikuonyeshe chumba chako upate kupumzika, alizungumza baba huyo. Sawa baba.
Nikaonyeshwa chumba changu pale kisha huyo nikalala. Mimi bwana sio mtu wa kulala sana. Saa 11 asubuhi tu niliamka na kutoka nje. Nyumba ilikuwa kimya sana. Ni wazi kabisa kuwa watu walikuwa bado hawajaamka. Nikatamani kuanza kufanya usafi lakini akili yangu ikaniambia hebu niache kelele. Nikapitiwa na usingizi mbwa mimi. Soraya, Soraya, ilikuwa ni sauti ya bosi wangu mpya akijaribu kuniamsha. Oh, samahani, nilipitiwa na usingizi kwa bahati mbaya. Nikaanza kujitetea mapema hata kibarua kisije kaota nyasi bure. Usijali, lakini kwa nini ulale kwenye kochi na nimekukabidhi chumba cha kulala? Na niliamka kwa ajili ya kufanya usafi tu. Sawa. So na mimi nikaoneshwa mazingira ya pale kisha nikawa nimeanza kufanya kazi zangu. Kwanza kabisa nilikuwa nimeamini kwamba kwenye ile nyumba anaishi huyo baba tu, maana sikuwa nimetambulishwa kuwa kuna watu wengine huko ndani. Nikiwa naendelea na kazi zangu, ghafla akaja mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani mzuri mpaka nikabaki nikimshangaa. Na wewe ni nani? Mwanamume huyo alikuwa ameniuliza kwa sauti ya dharau sana. Kazi ipo hapa kweli? Nikazungumza kimoyomoyo kisha nikajibu. Naitwa SORAYA, dada wa kazi. Dada wa kivipi yani? Dada wa kazi umefungasha namna hii? Dada wa kazi unang'aa namna hii? Naona wewe na huyu mwanaume mnataka kunifanya mimi sina akili vizuri. Alizungumza mwanaume huyo kisha akawa amesonya na kutoka nje. Maizangu ndo kwanza siku ya kwanza na mazingaombo yameanza, sijui kama nitatoboa kweli sura ya mimi na huu upole wangu mimi. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa SORAYA au unaweza kaita Mama Mjengo. Imeandikwa na Patricia Damas na simulia director kutoka hapa Simulizi Mix. Kwa kutulia, utamu ndo kwanza unaanza. Anasema kwanza SORAYA anasema nikashika kiuno changu na kushusha pumzi ndefu sana. Muda huo kelele za mizozano nikawa imesikika. Na ilikuwa ni sauti ya bosi wangu wa kiume na huyu mwanamke ambaye alikuwa amekuja kunifokea pasi na kumkosea kitu chochote kile. Yaani umemleta wala wako hapa ndani na kujifanya kuwa ni dada wa kazi. Hivi unaonaje mume wangu? SARA, wewe shida yako nini kwani mke wangu eh? Kila muda na kila wakati tu unawaza kuchiti watu. Nimechoka sana tena sana tu. Ni muda wangu wa kwenda kazini sasa. Alijibu bosi wangu wa kiume tena kwa sauti ya ukali, lakini ukimsikiliza vizuri unajua kabisa ni mwanaume ambaye hajui hata kumfokea mtu. Kwa hiyo unanipuuza si ndio? Sasa sikia, muda unatoka hapa na huyo wala wako na mfukuza, sitaki kumwona nyumbani kwangu. Kama wewe ndio ulimleta unaweza kumfukuza, ila kama ni mimi nikirudi halafu nisimkute basi wewe pia utaondoka. Hapo baba mwenye nyumba akatoka chumbani kwake kwa hasira sana na kuja jikoni na kwa jazba akazungumza. Huru kabisa SORAYA. Hizi drama za humu ndani zisikuyumbisha hata kidogo. Sawa baba. Nikajibu kwa sauti ya utulivu. Kingine, kila kitu kipo kwenye friji. Yaani kiufupi vyakula vyote vipo, utapika na kutenga mezani, atakayekula ale, atakayeshindwa aache. Alimaliza kuzungumza bosi wangu huyo mpya na kutaka kuondoka, lakini ghafla nikamuuliza. Samahani baba, kwani humu ndani kuna watu wangapi? Oh, nilisahau kukuambia na kukutambulisha. Hata hivyo huwa wanalala sana. Humu ndani tuko watu wanne na wewe ni watano. Kuna vijana wangu wawili wa kiume na huyu mama yako mpumbavu. Sawa. Nilijibu tu kwa upole kisha bosi wangu akaondoka. Nyumba isesi. Nyumba sitanitema mimi jamani. Yaani kama wenyewe tu wanashindwa kuelewana mimi nitatoboaje humu ndani? Nilizungumza tu kimoyomoyo nikiwa naendelea kuwaza na kuwazua. Ghafla mama mjengo mwenye maneno yake akaja. Kwa hiyo muda wote unahangaika na kusafisha jiko tu, kwani umekuta likiwa chafu au? Haya, unataka tunywe chai saa ngapi? Nikamwangalia kwa muda kisha nikazungumza. Kila kitu kipo tayari. Kuhusu chai nilikuwa na kusubiri tu ili nikuulize niandae chai ya aina gani, ya rangi au ya maziwa, lakini pia mtakunywa na vitafuno gani? Unanisubiria mimi unilize? Mimi ndo nimekuajiri au? Si ungemuuliza bosi wako anaye kulala? Msichana, nakupa dakika 5 tu, kifungua kinywa kiwe tayari. Alizungumza mwanamke huyo na kutaka kutoka nje, lakini ghafla muda huo akawa ametokea mkaka mmoja hivi handsome kuliko maelezo. Kwa sababu macho yangu yaliganda na kumwangalia mkaka ambaye kwa haraka haraka ukimwangalia lazima useme kwamba ni Black American, maana yohe amekamilika kila idara. Karangi sasa da. Mkaka huyo akasimama mlangoni kwa muda kisha akaingia ndani tena kwa kumpushi mwanamke yule ambaye ni mama mwenye nyumba. Lione linaro kama limelaaniwa vile. Alizungumza mama huyo na kuondoka zake. Mkaka huyo moja kwa moja kama ameenda kwenye friji akachukua boksi la juisi kisha akavuta glasi na kujimiminia. Na wewe ni nani? Mbona niangalia kama vile umepotea njia? Mkaka aliniuliza, na nisiwe muongo kiukweli nilikuwa nikimwangalia sana tena sana tu. Kuna muda nilikuwa naona hata kubweza ni kazi nzito ili niendelee kumwangalia. Sio kigumizi nilikitoa wapi jamani, maana nilishindwa hata kujitambulisha.
Kumbe bubwe. Haya, tuongee kwa kuelewana sasa. Ababababa abababa. Alizungumza mkaka huyo na kunifanya nicheke sana. Maana sikutarajia kabisa kama atafanya kituko kama hiko akiwa anaonekana kwamba ni mtu kauzu sana. Naitwa SORAYA, ni mfanyakazi mpya. Nijitambulisha. Akumbe unaongea. Haya, karibu. Alizungumza mkaka huyo na kuondoka zake. Kwa upande wangu haraka haraka nikawa nimeandaa kifungua kinywa na kuweka mezani, kisha moja kwa moja nikaenda mlangoni kwa mama mjengo kwa ajili ya kumkaribisha kifungua kinywa. Mama kifungua kinywa kiko tayari, nimeshaweka mezani. Nilizungumza baada ya kugonga mlango wake na pasi na kuitikiwa. Koma wewe. Mimi mamako nilikuzaa au? Niite mke mwenza. Nikaona mambo sio mambo. Yaani kwa mwendo taratibu nikawa nimeshika njia na kurudi zangu sebuleni. Picha linaanza, nafika kwenye meza nilikuwa nimeandaa kifungua kinywa na kutana na maji ya kunawa tu, na hakuna chakula wala chupa ya chai wala sukari. Yaani nikabaki nikiwa nimetoa macho tu. Eneo hilo kuna AC lakini kijasho chembamba kilianza kuniteleka. Yaani akili yangu ilikuwa imeanza kuniambia kwamba nyumba ina majini. Yaani ndio kwanza ni siku yangu ya kwanza kabisa kwenye majukumu yangu, tayari nimeshaanza kuona kila aina ya rangi iliyoko duniani. Kwa hiyo tayari mimi na wewe tumeshaanza kutaniana, si ndio? Haya, kiko wapi kifungua kinywa, kiko wapi? Aliuliza mama mjengo na kunifanya mimi nishtuke sana, maana sikuwa hata najua amefika saa ngapi. Mami sijui kimeenda wapi, nilitenga hapo kila kitu. Yani wakati nakuja kukuita chumbani kwako, wakati narudi na shangaa kukuta hamna kitu, ndo maana nimeganda hapa. Nilizungumza kwa sauti ya wasiwasi sana, maana mwanamke mwenyewe ni muda wote tu ni kisilani tu, hata sijui kama atanielewa mbwa mimi. Mwanamke huyo akapaza sauti yake na kuita, "Jei, we Jei, je, rudisha kifungua kinywa sasa hivi." Hapo nikabaki nikitumbua macho tu, maana hata sijui huyo Jei ndo nani. Au ndo yule alikuja jikoni. Nikajiuliza kimoyomoyo. Muda huo huo akawa ametoka mkaka mwingine ambaye alikuwa ni handsome zaidi kuliko hata yule wa kwanza. Wa kwanza niliwaambia kwamba amekamilika kila idara. Naomba futeni kule, alafu kila idara mpeni huyo kaka wa pili. We, kaka yuko hoti. Kwanza kabisa nilichanganya na tabasamu lake pana kabisa. Baada ya kumwangalia kwa muda na kumchambua, ndo nikashtuka kwamba alikuwa amebeba hotpot ambalo nilikuwa nimetunzia vitafuno, na mkono wa pili alikuwa na kikombe cha chai ya maziwa. Je, alikwambia uchukue chai nani? Mwanamke huyo mwenye hasira ya mbogo alimuuliza mkaka huyo kwa sauti ya kumfokea. Sara, usianze kwanza, maana hizi chapati na hii chai ni tamu sana, hebu niache kwanza nimalize. Alizungumza mkaka huyo, kisha akawa amesogea mpaka kwenye meza ya chakula na kuweka hotpot chini, na ilikuwa tupu kabisa. Ghafla nikaropoka. Zote zimeisha? Mamjengo akanigeukia na kuniuliza, uliandaa chapati ngapi? Chapati 12 kila mtu tatu, lakini pia na mayai ya kuchemsha mawili mawili. Mama huyo akaniangalia kisha akajibu, leo nitakuacha kwa kuwa hujui kitu, lakini ngoja nikwambie. Humu ndani tunaishi na ng'ombe wawili ambao waga wanakula sana kama wametoboka vile, kwa hiyo uwe unawazingatia as long as baba yao ndo waga anatafuta. Hapo sana nikawa nimejua kwamba vijana wawili ndo vijana wa bosi ambao niliambia. Sawa, nitakuwa makini wakati mwingine, nilijibu kwa utulivu. Muda huo akawa ametoka yule ambaye niliona naye jikoni. SORAYA, unajua kupika mama, karibu sana mjengoni, alizungumza mkaka huyo ambaye sikuwa najua anaitwa nani, maana huyu mwingine ambaye ni handsome zaidi tayari nimeshajua kwamba anaitwa Jay. Lione kwanza linalokaa nguruwe pori vile. Alizungumza mama mwenye nyumba kwa hasira na kutaka kuondoka chumbani kwake, lakini ghafla mkaka akadakia, Sara, nguruwe pori ni babako mzazi. Hapo kwanza nikashtuka na kuacha mdomo wazi, maana sikutarajia kabisa. Kwanza anamuita mamake Sara, yani amuiti mama na anamuita kwa jina lake, halafu na mjibu aliyoupata ndo umenishtua zaidi. Juni, usinizoee, utanichukia zaidi ya unavyonichukia sasa hivi, alizungumza mama huyo na kuondoka kwa hasira sana. Na hapo ndipo nikawa nimejua kwamba huyo mkaka anaitwa Juni. Kwa hiyo kuna Jay na Juni, huku Jay akiwa mkubwa na Juni ni mdogo. Niliangalia na mwisho nikawa nimechukua vyombo ambavyo walikuwa wamevirudisha nikavipeleka jikoni kwa ajili ya kusafisha. Upande mwingine wa simulizi. Hatimaye wiki nzima ikaisha nikiwa niko ndani ya nyumba, na niseme kwamba hakuna rangi niliacha kuiona walai. Nyumba ina vibweka kuliko vibweka vyenyewe yani. Mtu ambaye niliona mtulivu kwenye nyumba nzima ni baba mwenye nyumba ambaye muda mwingi huenda kazini na wakati mwingine huchelewa kurudi nyumbani kwa ajili ya kuepukana na vitimbu vya mke wake na watoto wake. Kwa upande wangu nilikuwa nikitumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba naishi nao, lakini hawa watu ni kazi sana kuishi nao tena sana, msikilizaji. Yaani watu ambao vita ya maneno ndio kitu ambacho wanajua.
Sikuwahi kuwaona hata siku moja wakikaa pamoja na kuzungumza kwa amani. Watu ambao wanapatana humu ndani ni huyu Jay na mdogo wake June, lakini na mama yao, yani kama maji na mafuta. Tangu nimeingia humu ndani sikuwahi hata kuwasikia wakisema shikamoo mama. Yaani wapo hapo tu. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo niliamka zangu tu asubuhi na mapema na kufanya shughuli zangu za kila siku kama ambavyo nilizoea. Nikaandaa kifungua kinywa na kwenda kuweka mezani. Kwa wakati huu kwa kweli sikuwa naacha. Yaani nilikuwa nasimamia kabisa. Wa kwanza kuja kwenye meza ya chakula alikuwa ni Juni, akajipakulia chakula chake na kwenda nacho chumbani kwake. Wa pili alikuwa ni Jay, akachukua na kwenda chumbani kwake, na wa mwisho kabisa akaja baba na mama wa familia hiyo. Na kwa pamoja tukawa tumekaa kwenye meza ya chakula kwa ajili ya kula. Soraya, unaweza kuchukua chakula chako na kwenda jikoni, ndo mahali pako na sio hapa mezani. Hunioni nipo hapa na mume wangu? Alizungumza mama mjengo. Nilimwangalia tu na sikujibu kitu. Nikapakua chakula changu na kutaka kuondoka, lakini ghafla baba mjengo kazungumza. Soraya, hiyo ndio sehemu ya chakula, kaa chini. Nikaona hapa ni kumsikiliza tu mama mjengo anavyotaka, nisije kabisa nikaleta shida bure kwenye familia za watu. Asante baba, lakini nilikuwa nimekuja kupakua tu, mimi ni mpishi na jikoni ndo sehemu ninayo enjoy zaidi kulia. Nikajibu huku nikiwa najichekesha, ingawaje moyoni niliumia sana kwa kuhisi kwamba nabaguliwa. Nikanyosha njia ya kwenda mpaka jikoni na kujikuta nikiwa nalia sana. Majira ya saa 6 mchana, mama na baba wa familia hiyo wakawa wamekaa sebuleni wanaangalia movie. Nikashika njia na kwenda moja kwa moja mpaka kwa baba na kwa sauti ya utulivu nikazungumza. Baba, usiku atakuwa na chakula, maana vitu vilivyobaki ni vichache na ndo namalizia mchana huu. Nyie, sijui hata kosa langu ni nini, sijui mama mjengo alinyanyuka muda gani, lakini alinitandika kibao la mwana ukome kwenye mgongo tena kwa kushtukiza. Nikabaki nikiwa tu nimeshikilia tu shavu langu huku nikiwa najiuliza ni kosa gani nimefanya mpaka napigwa kibao cha hali ya juu kama hiki. Yaani mtu unapigwa kibao unaweza kusema kwamba ni watu ambao tuna mabifu au ni watu ambao wenye vinyongo vya hali ya juu. Kwa haraka na hasira baba mwenye nyumba akanyanyuka na kuuliza, ni nini? Kwa nini unampiga binti wa watu? Mama mwenye nyumba, yani mke wa bosi wangu, akajibu kwa hasira sana. Na ninaweza hata nikamuongezea kama mtaniletea ujinga walai tena. Yaani mimi nipo hapa alafu mambo ya jikoni sijui eti vitu kuisha anakuja kukuambia wewe. Maana yake nini sasa? Hii ni dharau ya hali ya juu sana, sitaendelea kuivumilia kwenye nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu sawa, napaswa kuheshimiwa. Baba watu wala hata kutaka kubishana na mke wake ambaye anaongea haraka haraka kama mmeza CD mbovu vile. Baba huyo alichokifanya ilikuwa ni kushika mkono wangu kwa pamoja tukawa tumetoka nje. Moja kwa moja mimi na bosi wangu wa kiume tukapanda gari, na kabla hajafanya chochote kile akazungumza. Nisamee sana Soraya. Najua ni kwa ajili yangu napitia yote. Nilimwangalia kwa muda na kujibu, usijali bosi. Usijali bosi, changamoto za maisha tu ya hapa na pale. Baba huyo akawasha gari na safari ikaanza, huku nikiwa sijui ni wapi tunaenda, lakini akazungumza. Hapa tunaenda kwenye soko kubwa, utanunua kila kitu unachoona ni muhimu kwenye kazi yako, yani kuanzia mapishi na usafi na kila kitu. Sawa, lakini vipi kuhusu mwanamke wako? Ni kama unampandisha hasira zaidi. Soraya, ngoja nikwambie kitu. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya familia yangu mimi na familia ya mdogo wangu. Namaanisha bosi wako wa kwanza. Familia yangu bwana ni familia ambayo amani ni kitu cha ajabu sana. Familia yangu haina amani. Unachopaswa kufanya kujisimamia na kujitetea tu kwa namna moja au nyingine. Yaani kwenye familia yangu natakiwa kuwa selfish, mbinafsi. Nilimwangalia kwa muda huku nikiwa natafakari maneno yake, kisha nikamuuliza, unafikiri ni sawa kuishi maisha kama haya? Ukizingatia bado na vijana wawili ambao hapo baadaye wanaenda kuwa wanaume kwa wake zao, lakini pia wababa kwa watoto wao. Unafikiri ni experience gani ya maisha wanaenda kuwa nayo kama sio hii ambayo sasa hivi wanaenda nayo? Watajengaje familia zao? Soraya, unafikiri napenda ya maisha? Akauliza bosi wangu, nikajibu, hiyo sio maana yangu baba. Alafu achana nayo mambo ya baba sijui nini. Napenda sana kuitwa jina langu, niite Mr. JJ. Itakuwa ni vizuri sana. Sawa. Safari kwenda sokoni iliendelea na mimi na bosi wangu tukawa tunazungumza mengi sana. Yaani bosi wangu ni mtu mwenye busara sana, lakini ana familia ambayo haendani kabisa na busara zake. Kwa uwezo wa Mungu tukafika sokoni na kununua zagazaga kama zote. Ila huyu baba ana hela jamani. Yaani alitumia pesa nyingi sana siku hiyo na bado wallet yake ilibaki ikiwa imetuna tu. Baada ya kumaliza manunuzi na kila kitu tukarejea zetu nyumbani. Hatimaye nikafikisha miezi 4 kwenye nyumba ya Mr. JJ. Nyie, kuna familia zenu alafu kuna familia ya Mr. JJ. Nyie. Hii familia ipewe kiti ikae kwanza na ipepewe. Familia inaekaeka.
Familia ina vimbwanga kuliko kawaida. Yani kuna muda nilikuwa naona kama vile wanachekesha, kuna muda nilikuwa nabaki nikiwa nahurumia tu maana yo familia haina aiba kabisa ya kuwa familia hata kidogo. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo watu wote wanaenda kazini kwa ajili ya kutafuta pesa, inakuwa ni tofauti kabisa na familia ya Mr. JJ ambapo mkewe anamkataza siende kazini. Sara, acha basi nachelewa kazini na nakio mwenzio. Alizungumza Mr. JJ kwa utulivu sana akitaka mke wake amwachie, maana kwa muda huo mwanamke alikuwa amemshikilia mume wake miguu. Yaani hakuna sehemu naenda mpaka unipe cha asubuhi changu. Yaani mtu nakuomba cha asubuhi na niambia kwamba umechoka saa hizi unataka kwenda kazini. Awe. Yaani kama umechoka na kazini pia usiende. Unajua nitakupiga niachie. Sikuachie nimesema. Yaani sikuachie, ukitaka nipige niwe kabisa. Yaani kazi yako ndio muhimu kuliko mimi. Muda huo Je akawa ametoka nje na kukutana na sakata la wazazi wake kwanza. Akaangalia kwa muda na kuangua kicheko cha hali ya juu sana. Yaani anaona kumepambazuka na mizuka yake. Alizungumza Jay kisha akawa ameenda kukaa kwenye kochi kwa akaendelea kucheka. Mimi bwana na kielele changu nikasogea karibu na Jay kisha kwa sauti ya chini nikamwambia, msaidie babako apate kwenda kazini. Jay akaniangalia na kujibu, kwani wewe si ni bosi wako, msaidie? SORAYA, hao ni mke na mume, yani kama hujanielewa hao watu wanalala wakiwa hawana nguo, waache tu haya kuhusu haya. Shoga yenu likanishuka shu, nikabaki kisura kidogo kama kidonge cha piritoni. Kwa mwendo taratibu huyo nikaingia zangu jikoni na kuendelea na shughuli yangu ya kuandaa kifungua kinywa. Muda huo huo nikasikia purukushani za mlangoni, umbea suna bwana. Nikatoka nje, ile natoka tu jikoni nikajikuta kwa wengi nilikuwa nimepata, sikujua hata kiatu kimerushwa na nani. Nikabaki nikiwa nimeshikilia pua yangu tu, maana kiatu kilitua moja kwa moja kwenye pua yangu. Na unajua ni kiasi gani pua inauma eh? Je, hivi hiyo pua haijapasuka kweli? Akaniuliza Juni. Huyu Juni ndo kijana mdogo kwenye hii familia, yani akili yake iko juu juu tu. Lakini hata kaka yake pia yuko hivyo hivyo, hakuna hata mwenye afadhali. Kabla sijajibu swali lake, muda huo huo mlango mkubwa ulifunguliwa na mama yao kama ameingia akiwa na hema juu juu. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anakimbizana na mume wake ambaye alimshinda nguvu na kwenda kazini. Yaani humu ndani naondoka walai. Yaani sitaki kabisa. Humu ndani mimi sipendwi, siwezi kabisa kuendelea kuishi mimi humu. Akalalamika mke wa bosi wangu akiwa na hasira sana. Jack akanyanyuka kwenye kochi na kusogea karibu na mama yake na kwa sauti ya upole akauliza, nije kusaidia kupaki mabegi au? Kwanza nikashtuka kutokana na jibu alilokuwa amempatia, yani sikutegemea kabisa kwa jinsi ambavyo alimsogelea kwa utulivu, nikajua anaenda kumbembeleza mama yake, kumbe ndo kwanza anataka kumsaidia kupaki. Ukipata watoto kama hawa lazima tu uumwe pressure kwa kweli. Mama watu akamwangalia Je kwa muda kisha kajibu, hebu nitokee hapa na sura mbaya kama unajisaidia nje. Je, watu wakacheka sana na kujibu, najua natamani ungelikuwa na sura ya kuvutia kama yangu, tatizo sura yako nzito kama futari ya magembe iliyokosa nazi. Muda huo Juna kadakia, kaje huyo sio wa kubishana naye, maana unajua kabisa hawezi kuruhusu hata ukucha wake utoke humu ndani. Anataka aende huko nje akapauke au? We mama, fanya mambo kama mambo ya kutuvimbia sisi hapa, sijui tunaondoka sijui nini. Weka ukijua kwamba hakuna mtu anakuhitaji kwenye hii nyumba. Yaani kuna namna nilikuwa namuonea huruma sana huyo mwanamke. Yaani watoto ndo wanamjibu mama kama hivyo tena pasi na kujali kwa ni mama yao. Kwa mwendo haraka huku akilia, mama wa watu akakimbilia chumbani kwake. Mimi sasa damu yenye kilele changu mjini nikaanza, je, mnamkosea sana mama yenu? Je na Juni wote wakanigeukia, kisha kwa je sauti ya kujiamini sana kaniuliza, kuna kitu chochote kile kinachokuhusu ndani yao? Sura ya mimi nikajikaza tu na kujibu, najua kunielewa sio rahisi. Sawa, hakuna kinachonihusu ndani, lakini mnamkosea sana mama yenu. Haijalishi ana mapungufu kiasi gani, lakini hao sio majibu ambayo mnatakiwa kumpatia. Na ugomvi wa wazazi watoto haujawahi kabisa kuwahusu. Junior akanisogelea karibu kabisa na kwa sauti ya hasira huku akiwa anang'ata meno yake akazungumza, siku karudia kurefusha huo mdomo wako kama ulivyofanya sasa hivi, na kuahidi SORAYA, hakuna rangi ya maumivu utaacha kuona, hakuna kilio utaacha kulia, maana sitaki hata kuimagine ni kitu gani nitakufanyia. Kuna namna nikajikuta nikiwa naogopa sana, maana Junior alikuwa serious sana, na baada ya hapo yeye na kaka yake wakawa wamesongamana na kuondoka pamoja, huku kila mmoja akiwa na hasira zake kichwani mwake nyingi tu. Nikabaki nikishangaa tu, maana nilikuwa nimeshindwa kuelewa neno gani bambo nimelizungumza mimi. Siku zikaendelea kwenda huku visanga vikiendelea ndani ya nyumba. Mtu ambaye alikuwa akiniheshimu na kuzungumza vizuri na mimi ni bosi wangu tu wa kiume, yani Mr. JJ. Hawa watu wengine ni kila siku visanga vipya. Kwa upande wangu nikakosa amani kabisa.
Ikiwa ni siku ya weekend, nikaamka mapema kabisa na kufanya shughuli zangu zote haraka haraka, na nilipomaliza tu nikawa nimeenda zangu kujipumzisha chumbani kwangu. Kwa kweli siku nilikuwa na mawazo ya hali ya juu sana. Sikuwa sawa kiakili na kila kitu. Akili yangu ilikuwa inawaza kwenda nyumbani kwetu tu, maana nishachoshwa na kila kitu kinachoendelea ndani humo. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, SORAYA mimi nikawa nimenyanyuka na kwenda nje moja kwa moja, nikawa nimeenda sehemu ambapo Mr. JJ alikuwa amekaa. Oh, SORAYA, karibu tujumuike. Alizungumza Mr. JJ akiwa amechangamka sana na tabasamu lote usoni mwake. Ah, asante baba. Nikajibu kwa sauti ya utulivu sana, kisha nikawa nimekaa pembeni yake ingawa haikuwa karibu sana. Kuna nini, mbona kama una amani? Mr. JJ ameuliza baada ya kuona kwamba nimepoza sana. Kwa upande wangu sikuwa hata na muda wa kuzungumza haraka, nikawa nimejibu. Baba, nataka kuacha kazi, nataka kurudi nyumbani kwetu. Nilizungumza, lakini Mr. JJ kama nisha kushtuka au kushangaa zaidi, akazungumza kwa upole sana. Najua ni ngumu sana kuishi kwenye nyumba kama hii, nyumba yenye zaidi ya matukio. SORAYA, mimi kwa kweli nikupongeze tu, miezi iliyokaa ni mingi sana. Basi amaliza hata mwaka na unanisifia. SORAYA, wewe jua kabisa kwamba umeweza. Kuna wasichana wenzio zaidi ya watatu wameondoka ndani ya wiki moja tu. Yaani hata mwezi hawajawahi kabisa kufikisha. Kwanza nikakaa vizuri nikamuuliza, ni kwa nini hawakai? Mzee kama niangalia na kutabasamu kisha kajibu, hesabu unataka kuondoka nayo wewe na wao ni hiyo. SORAYA, umepanga kuondoka lini? Nilikaa kimya kwa muda kisha nikazungumza. Ukiachana na mimi kuondoka na kuomba sana sana, zungumza na watoto wako waweze kumheshimu mama yao. Sawa, madam ana mapungufu yake, lakini bado ni mama kwao. Labda kama angelikuwa ni mama yao mzazi, lakini yule kumheshimu sidhani. Hapo kwanza nikashtuka na kuuliza, kwani je na Juni sio watoto wa Madam Sara? Kabla hajajibu Mr. JJ swali langu, muda huo huo sauti ya Madam Sara ikawa imesikika ikijibu, hapana, ni watoto wako wewe SORAYA. Kazi imeanza sasa. Nilizungumza kimoyomoyo nikiwa na wasiwasi sana, maana huyu mama alivyokuwa mkali muda wote ashindwe kabisa kunianzishia ugomvi baada ya kunikuta nikiwa na mume wake. Naona ukaribu wa bosi na dada yake wa kazi. Wenyewe mnaendelea kudumisha ufanyaji kazi wenu. Alizungumza mama huyo na kuendelea kusogea mahali ambapo nilikuwa nimekaa na mume wake. Kwa wasiwasi nikanyanyuka na kuzungumza. Bosi baadaye. Sikuwa hata na muda wa kusubiria majibu ya bosi wangu. Nilichofanya ni kutaka kuondoka, lakini yule mama akaniwahi na kunivuta mkono akiwa na hasira ya mbongo. Unataka kwenda wapi binti mibaume za watu? Endelea na mazungumzo yenu sasa. Muda huo huo bosi wangu wa kiume akanyanyuka na kuja kunisaidia kunitoa kwenye mikono ya mwanamke wake. Wewe muda wote unawazaga ugomvi tu. Unawazaga kuibiwa mwanaume tu. Hivyo akili yako iko vizuri kweli? Wenzi wanawaza maisha yanaendaje huko, wewe upo hapa tu unataka kugombania mwanaume. Hebu mwachie binti wa watu. Simwachi. Alizungumza mama huyo, na wakati huo alikuwa amenikwida kweli kweli. Yaani sijui niwaambie nini, lakini shoga yenu nilikuwa yaani kama kifaranga cha kuku kilichonyeshewa na mvua. Mama unaniumiza. Nilizungumza baada ya kuona kama naongeza kasi ya kunikwida nguo yangu. Purukushani za hapa na pale zikaendelea, na muda huo huo vijana wake sijui hata walikotokea ni wapi. Ghafla toka amefika kwenye eneo la tukio na wakiwa hawana hata msaada wote ule. Yaani walibaki wanaangalia ugomvi huo, na huyo Lastborn ndo kabisa akaamua kurekodi video. Maizangu, kabla sijaendelea kuja kwanza niwakumbushe kitu. Wadada wake tunavaa makufuli yani vyupi. Maana yaliyonikuta shoga yenu ni huzuni sana. Kwanza mimi nina tabia ya kutokuvaa nguo yangu ya ndani jamani. Maana mara nyingi huwaga zinanifanya nawashwa sana. Hivyo mara nyingi kasivai kabisa. Sasa bwana, katika vurugu la hapa na pale, mama mwenye nyumba, yani mke wa bosi JJ, akawa amejikuta akiwa ananivuta tenge langu kwa nguvu sana, na pasi na kutarajia nikajikuta nikiwa nabaki mtupu kabisa. Nyie, hii ni aibu ya mwaka, remind you, hawa vijana wapo pale na mmoja alikuwa akirekodi tukio zima, alafu bosi wangu wa kiume pia yupo. Waswahili hakukosea waliposema kwamba muungwana akivuliwa nguo hasimami bali huchutama. Yaani haraka sana nikaa nimechutama. Nilichuchumaa huku nikiwa najitahidi kuficha utupu wangu kwa mikono yangu midogo. Kwa upande wa Mr. JJ alijikuta akiwa anapata hasira hali ya juu sana, na pasi na kufikiria mara mbili mbili akajikuta akiwa anampiga mke wake vibao viwili vya shavuni. Yaani ananipiga mimi kwa ajili ya huyu mjinga wako mmoja? Aliuliza mama huyo akiwa na hasira hali ya juu sana. Mr. JJ akawa ameokota tenge langu na kunifunika nalo polepole, akaninyoa na kuanza kunipeleka ndani huku tukimwacha Mrs. JJ akiwa analia baada ya kupigwa vibao na mume wake. Mama, hivi umeona ule mtulinga wa SORAYA? Juna alimuuliza mama yake. Mrs. JJ akatoka mbio mbio na kuja ndani. Kwa upande wangu ni kitendo cha kuingia tu kwenye mlango wa sebuleni nikajikuta nikiwa natoka mbio mbio kwenda kujifungia chumbani kwangu, maana sio kwa kudhalilika huku.
Oh Mungu wangu, sura yangu nitaiweka wapi mimi jamani, sura mimi? Nijiuliza kwa nikiwa najiangalia kwenye kioo ambacho kilikuwa kipo chumbani kwangu. Kwa siku hiyo muda huo ndo ulikuwa ni mwisho kabisa mimi kutoka nje. Maana sikuwa na juhudi ya kutoka nje. Kwa hiyo huyu mwanamke Jay na Juni sio watoto wake. Nikaanza kujiuliza sasa mambo yasiyonihusu kabisa, na nijiuliza hii ni kutokana na kauli ya Mr. JJ. Atajua wenyewe bwana na familia yao. Nilizungumza tena kisha nikawa nimejitupia kitandani. Hatimaye bana, siku mpya ilianza ikashika nafasi, na siku hiyo bwana niliamka saa 8 usiku na kwenda kufanya usafi wa nyumba, na nilifanya hivi kwa ajili ya kuepuka kukutana na mtu yoyote yule pale patakapopambazuka. Nilifanya usafi wangu kama kawaida yangu, na nilipomaliza nikawa nimeandaa kifungua kinywa na kutenga mezani kabisa ili niwahi kwenda kujifungia chumbani kwangu. Kiukweli sikuwa nataka kuonana na mtu yoyote yule, na ndio maana nimeamua kufanya kila kitu usiku usiku. Hatimaye saa 10 ya kuelekea 11 alfajiri iliwadia na nikajikuta nikiwa nimeshamaliza kazi zangu zote. Nikiwa natoka jikoni kwa ajili ya kwenda chumbani kwangu, nikajikuta nakutana uso kwa uso na baba mwenye nyumba. Kwa utulivu na aibu ya hali ya juu sana, nikainamisha uso wangu chini na kumsalimia. Shikamoo, maraba. Kulikoni, mbona unafanya kazi usiku usiku? Au ndo safari ya kwenda nyumbani imefika? Msije kaniuliza. Hapana. Nitaka tu kufanya vitu mapema tu. Lakini sio kwa muda huu SORAYA. Anyway, nimekosa usingizi kabisa ndio maana nimetoka nje. Lakini imekuwa ni vizuri nimeweza kukukuta hapa. Tunaweza kuendelea na mazungumzo yetu. Kiukweli nilikuwa namuonea aibu sana, lakini sikuwa na namna, nikabaki tu nikiwa namsikiliza huku nikiwa naangalia chini tu. Tunaweza kuzungumzia nje kidogo, maana sitaki mtu asikie kwamba tuko macho wakati huu. Nikamwambia bosi wangu, maana sikutaka tena shida na mwanamke wake. Bosi wangu hakuwa na shida hata kidogo. Kwa pamoja tukawa tumetoka nje moja kwa moja tukawa tumeenda kwenye gari yake na tukawa tumekaa ndani. Eko ulipanga kuondoka lini SORAYA? Bosi akaniuliza. Nilikuwa kimya kwa muda kisha nikajibu. Kuhusu kuondoka nitakwambia bosi JJ. Samahani kama nitakuwa naingilia mambo ya familia yako, lakini nahitaji kujua mama mzazi wa Jay na Junior yuko wapi na kwa nini hauishi naye. Nikamuuliza bosi wangu huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana, maana ni kama nilikuwa naingilia mambo ya familia yake kiundani sana. Kwa sababu sijai ameshusha pumzi ndefu sana na kuzungumza. Waga sipendi kuzungumzia hili, lakini wacha nikwambie. Mama mzazi wa Jay na Juni alifariki mwezi mmoja kabla ya talaka yetu kutoka. Kwanza nilihisi kabisa kwamba sijamuelewa. Hivyo sikupoteza muda nikamuuliza. Sijakuelewa kwa kweli. Asora iko hivi. Unamwona mwanamke naishi naye? Huyu ni first love wangu. Namaanisha ndo mwanamke wangu wa kwanza kabisa, mwanamke ambaye nilitokea kumpenda kuliko maelezo tangu tukiwa kidato cha 5. Tangu nikajiwekea nadhiri lazima nije kumuoa iwe isiwe. Hapo kwanza nikawa nimekaa vizuri na kumgeukia bosi wangu vizuri ili kusikiliza story yake, na bila shida bosi akaanza kusimulia. Mimi na mwanamke wangu huyo hapa tuliwekeana mkakati na ahadi ya kwamba lazima tuje kuoana, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Baada ya kupotea ghafla pasi na kuwa na taarifa yoyote ile. Kweli niliteseka sana kumtafuta na miaka endelea kuyoyoma. Mwisho nikawa nimekata tamaa kabisa na sikuwa hata na mpango wa kuwa na mwanamke mwingine anitali familia yangu iliponikutanisha na mama mzazi wa hawa vijana wangu. Nikamwangalia bosi na kumuuliza, kama Majuni hakuwa mchumba wako ila ulikutanishwa na familia yako? Ndio, nakumbuka nilimuoa mama Juni nikiwa sina mapenzi yote kwake. Lakini alinifundisha kupenda na kujali na tulipendana sana. Mambo yalibadilika tena pale tu nilipokutana na Sara. Yaani huyo mke wangu wa sasa hivi. Nakumbuka tulikutana kwenye supermarket na hapo ndipo nilijua kwamba bado nampenda sana. Mimi tena na umbea wangu na shauku ya kutaka kujua haraka haraka nikauliza, kwa hiyo baada ya kukutana na mpenzi wako wa zamani ndio ukataka kumpa talaka mke wako wa ndoa? Bosi akaniangalia na kutabasamu. SORAYA ni mdadisi sana wewe. Yeah, uko sahihi. Baada ya kukutana na Sara nikaanza kubadilika. Ndoa yangu ilikuwa chungu sana. Nilianza kumtesa mke wangu na mwisho aliomba talaka kwa mdomo wake, na ndio lilikuwa lengo langu mimi. Lakini kabla ya talaka mke wangu alifariki kwa kujinyonga na kuacha ujumbe mzito sana. Lakini kubwa kuliko watoto wangu wamekataa kabisa na kusema kwamba mama yao hawezi kufanya hivyo, huku akidai ameuliwa, na kabla ya kuuliwa aliforsiwa kuandika hiyo barua. Baada hapo ulichukua hatua gani? Nikamuuliza bosi. Sikuchukua hatua yoyote ile. Na ndio mpaka leo naona maisha yangu na watoto wangu yako hivi. Kuna muda nikifikiria waga nachanganyikiwa sana. Nafikiri unatakiwa kufuatilia na kujua ukweli wa kifo cha mke wako. Ni miaka 5 sasa imepita. Bosi JJ, usisahau kuwa vijana wako bado hawajasahau na wana maumivu moyoni mwao. Mr. JJ aliishia tu kuniangalia pasi na kusema kitu chochote kile. Mimi na bosi wangu tulizungumza mengi sana siku hiyo, yani mpaka pakaanza kupambazuka, yani giza likawa limepotea na mwanga Kushika nafasi yake. Baada ya mazungumzo marefu sana, niliamua kumwaga bosi wangu na kwenda zangu chumbani kwangu na kujifungia tu. Majira saa 2 asubuhi nikiwa nimelala usingizi wangu mnono kabisa, nikashtuka kwa jazba baada ya kusikia mlango wa chumba changu kugongwa kwa fujo sana. Kwa haraka nikatoka kitandani na kwenda kufungua mlango na nilikutana uso kwa uso na Sara. Yaani Mrs. JJ akiwa na uso wa mbuzi, yani akiwa na hasira sana. Mama samahani, sikuwa nimekusikia. Nikazungumza kwa utulivu wa hali ya juu. Mrs. JJ kama anaonekana kuwa na shari ya hali ya juu sana. Wala hakusikiliza maneno yangu. Alichokifanya ilikuwa ni kunivuta kwa nguvu sana, akiwa amekunja gauni langu na kunipeleka sebuleni. Hizi chapati za baridi kiasi hiki umemtengea nani hapa mezani? Akaniuliza Mrs. JJ kwa sauti ya ukali sana. Nafikiri ni hotpot limeanza kupoza mama, maana chapati zilikuwa za moto kabisa na ukizingatia nimezipika leo. Kwa hiyo mimi ni chizi au? Kwanza unasema hotpot langu limeanza kupooza, unafikiria mimi uwaga nanunua vitu fake au? Sasa sikia, una dakika 30 tu za kupika chapati zingine ambazo zitakuwa ni za kwangu tu, halafu wewe na hao nguruwe pori wengine mtakula hizi chapati zenu baridi. Kabla sijajibu chochote kile kwa mwanamke huyo, ghafla Juna kama amefika kwenye eneo la tukio akiwa serious sana, macho yake yote akiwa yanamtazama Madam Sara. Sara, hao nguruwe unaoongelea humu ndani nguruwe gani? Mmoja wapo ni wewe na huyo kakako. Akajibu Sara kwa kujiamini sana akiwa amemtunishia Juni kifua. Nyie kweli wa vijana wape hawampendi Sara jamani hata kidogo. Juni hakuchukua hata dakika moja, ghafla akamtwanga Sara kibao cha mwana ukome. Nikabaki nikiwa nashangaa tu maana imekuwa ni ghafla sana. Wanataka kutupanda kichwani si ndio? Juni alimuuliza Sara. Juni, umenipiga mimi? Na kukuambia je leo hii vita ataimaliza babako leo, atachagua kati yangu mimi au ninyi, nani ambaye anaondoka humu ndani? Haka, hii mbona kali? Kwa hiyo Madam Sara anataka Mr. JJ achague kati yake na watoto wake jamani. Nilibaki nikiwa naangalia vita yao pasi na kutia neno lolote lile, maana ni mambo ambayo hayanihusu kabisa. Nikiwa nataka kutoka kwenye hilo eneo, ghafla Juna kama amezungumza kwa huzuni. Sara, unaona tofauti yako na mama yetu? Hakuwahi kabisa kutuweka kwenye position mbaya kama ambayo wewe unatuweka sisi. Tangu tumekufa maelewano humu ndani yamekuwa ni kama ndoto. Umeharibu maisha yetu pakubwa sana. Nilijikuta nikiwa najisikia vibaya sana. Nikikumbuka na mazungumzo ambayo nilizungumza na babao, basi nikajikuta nikiwa namuelewa sana Juni. Juni hakuwa na maneno mengi zaidi ya kumsogelea Sara na kumwambia, leo mimi na kakaangu tutapaki vitu vyetu na kuondoka, tutakuacha kama ambavyo unahitaji. Najua baba atakuchagua wewe kama ambavyo alikuchagua wewe na kumwacha mama yetu kipenzi. Huku uso wake ukiashiria maumivu makali sana ambayo yanaishi moyoni mwake. Nikabaki na shangaa tu, ghafla Sara kanifokea. Naona subiri nini hapa eh? Nenda kanipikie hizo chapati na njaa. Sijui kwa nini, lakini kwa mara ya kwanza naweza kusema kuwa niliota mabaa ambayo sijui hata alitoka wapi. Kwa sauti ya kujiamini sana nikazungumza. Sitapika chapati zingine, hivyo utachagua kula hizi chapati au kusubiri chakula cha mchana. Na ukiongelea kuhusu kupoteza kazi, niko radhi kuondoka kuliko kuwa mtumwa kwenye nyumba ambayo nadhalilika na mtu mmoja kama wewe. Sikusubiri majibu yake, sikusubiri maneno yake, kwa haraka nikarudi zangu chumbani kwangu na kukaa kitandani nikiwa na hasira za mbogo. Baada ya muda mfupi Sara akawa ameingia chumbani kwangu akiwa amefura kwa hasira kama anataka kunimeza hivi. Paki kile kilichokuwa chako na uondoke. Alizungumza Sara kama nishikia kiuno. Nikamwangalia kwa muda nikatabasamu kisha nikasimama wima na kumuuliza, ni wewe ndo ulinileta humu ndani au? Umesemaje wewe? Sara, umenisikia, ila wacha nikujibu. Humu ndani nitatoka kwa kauli ya mtu mmoja tu ambaye ni Mr. JJ. Na kuhusu wewe, kachezo na kucheza biajuza. Kwa hasira sana nyosha mkono wake na kutaka kunipiga kibao, lakini haraka nikadaka mkono wake na kuanza kuuminya kwa nguvu kabisa, nikihakikisha kuwa anahisi maumivu ambayo hatakuja kuyasahau. Soraya, niache unaniumiza. Sara alikuwa ameanza kulia na kulalamika, lakini sikujali zaidi, nikaendelea kuminya tu na kumuumiza zaidi. Wakati mwingine ukija kuzungumza na mimi uje kwa adabu zako na sio unakuja kichwa kichwa tu hapa. Nilizungumza kisha pasi na kupoteza muda nikamsukumia nje ya mlango kisha nikabana mlango wangu. Sijui niambie kitu gani, lakini kwa story ambayo msijaelewa kama nipatia, nilijikuta tunamchukia sana Sara. Ukizingatia na yeye ananichukia, basi ndo kabisa tumekuwa maadui wakubwa ghafla. Majira ya mchana nikaingia jikoni nikaandaa chakula ambacho sikuwa nimemhesabia Sara kabisa. Nilipomaliza kupika tu nikawa nimewapelekea Jay na Juni chumbani kwao. Kwa kushangaa Jay akaniuliza, hii treatment mpya ya kuletewa chakula mpaka chumbani imeanza lini? Kwa wakati huo sikuwa na majibu sahihi zaidi ya nikajibu, sikutaka kuwasumbua, nilijua tu mmetulia na mimi kilichonileta humu ndani ni kuwatumikia tu. Asante, unaweza kwenda. Alijibu Juni ambaye ni mdogo kabisa akionyesha kuwa hataki mazoea ya kiwaki.
Mbona kama dalili za kwanza kutaka umeme wa nyumba hapa kuanza kuwaonyesha watoto nawapenda. Haya, msimuliaji mimi nisije nikawa mbea na mimi kama huyu SORAYA. Tuendelee msikilizaji. Anasema SORAYA, naweza kusema kuwa kifo cha mama yao na uwepo wa Sara umewajengea chuki kubwa sana kwenye mioyo yao. Kwa kuwa kilichonipeleka pale kilikuwa kimeisha, haraka nikatoka nje. Majira saa 2 usiku Boss JJ karudi nyumbani akiwa na mudi yake nzuri kabisa, na kwa mara ya kwanza niliona kuwa yeye na Sara wamekuwa na mudi nzuri sana. Alipofika tu Madam Sara kama amempokea kwa bashasha hali ya juu sana na akamkisi kabisa makisi kama yote. Alipokea Mr. JJ kuto kuitikia salamu yangu. Nimeshapoteza kibarua mbwa mimi. Yaani nimesahau kabisa kwamba hao watu wanalala na kuamka pamoja tena wakiwa watupu. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikiwa na wasiwasi wa kupoteza kazi ambayo nilikuwa tayari kuachana nayo hata hivyo. Muda wa chakula nilitenga mezani kama kawaida, na kwa mara ya kwanza Juni na Jay wakaja kula chakula kwenye meza ya chakula, ikiwa tangu nimewajua wamekuwa ni watu wa kupakua chakula na kwenda chumbani kwao tu siku zote. Tukiwa tunaendelea kupata chakula kwa utulivu wa hali ya juu na ukimya ukawa umetawala, ghafla Sara akazungumza. Bebe, nafikiri huu ndio wakati mwafaka wewe kuchagua kati yangu mimi na SORAYA na kati yangu mimi na watoto wako. Kiukweli ingawa tulitarajia mazungumzo hayo, lakini mimi na kina Juni tukashtuka sana. Kwa upande wa Mr. JJ alinyanyuka kwa hasira sana, kisha kama amewasogelea vijana wake na kwa haraka akawashika mikono na kuwavuta, nikabaki. Walai nilishtuka sana. Niliona ni wazi kabisa Mr. JJ anamchagua mke wake na kuachana na watoto wake ambao yeye ndo tegemezi lao. Niliwaangalia wakina Juni kwa huzuni sana. Sijui kwa nini, lakini nilijikuta tu nikiwa naumia utazani mimi ndo mama yao. Lakini ghafla Mr. J akazungumza. Kateni mabegi ya Sara chumbani kwangu, tupeni nje, anaweza tu kutembea. Nyie, nilifurahi na kusimama huku nikiwa napiga makofi. Sara hakuwa anaamini kila alichokuwa nakiona na kukisikia kwa wakati huo. Kuna muda alihisi labda ni ndoto, anaweza kaamka na kila kitu kitakuwa sawa, lakini ndio ilikuwa ni ukweli mchungu wakati huo. Baby, are you serious? Sara alimuuliza Mr. JJ huku machozi yakiwa yanaanza kumtilika. Do you think I'm joking? Unataka kuniweka kwenye nafasi ngumu ya kuchagua kati yako na watoto wangu? Sio? Hajalishi mimi na watoto zangu tuna utofauti wa aina gani, lakini I will choose them always, hata kama ni kafa na kuzaliwa kwa mara ya pili. Nyie, walai baba amejua kunifurahisha sana. Hapa kwanza kabla siendelea, hebu naomba niwaulize wa baba. Je, wewe ndio ambaye ungelikuwa kwenye familia ya Mr. JJ, ungemchagua nani? Mke au watoto wako? Nauliza kwa mara nyingine, ungelikuwa wewe ndio upo kwenye hali ya Mr. JJ, ungechagua utelezi au watoto wako? Maana wazee wa sasa hivi bwana na utelezi. Yaani ni umu tu. Anyway, nataka jibu lako kwenye comment msikilizaji hapo. Kwa mwendo wa kukimbia Sara alikimbilia chumbani kwake akiwa analia na kujifungia huko. Kwa upande wa Jay na June ni kama walikuwa hawaamini machaguzi ya baba yao, wakabaki wanashangaa na kujiuliza imewezekana vipi? Maana da baba, ni kweli umetuchagua sisi? Jay akauliza kwa sauti ya kutaka kulia. Ni wazi kabisa alikuwa ana furaha kubwa sana. Hata nikikata kauli leo basi kaeni mkijua kwamba nitawachagua tena na tena. Kwa furaha ya juu Jay na June wakamkumbatia baba yao. Mimi sasa mtu na huruma zangu nikajikuta nikiwa natilikwa tu na machozi, maana da kuna muda nilikuwa natamani sana nilikuwa na familia yangu kama hivi, ila ndo vile nipo na mama tu ambaye pia nimetengana naye kwa ajili ya utafutaji wa hapa na pale. Tunaweza kuendelea na chakula sasa. Kwa mimi nimeshiba, ila baba nina ombi moja tu kwako. Alisema June akaendelea kudeka kwa babake. Ila wa vijana jamani ni wakubwa, lakini mambo yao sasa. Omba chochote roho yangu nitakupa, alijibu Mr. JJ. Unaweza kulala na sisi kwa siku ya leo. We missed you. Limeisha hilo, alijibu Mr. JJ, na kisha yeye na vijana wakawa wameongozana na kwenda chumbani kwao. Nikabaki nikiwa nashangaa. Ila mimi jamani, kila mtu akiwa na emotional zake, mimi nikarudi zangu kula tu kwa kweli, maana sinaga utani na chakula hata kidogo. Mimi na misosi tuwekwe siti moja tu yani, mpaka tunafika safari yetu. Basi bwana, ikiwa ni majira ya saa 7 usiku nilishtuka baada ya kusikia mlango wangu unagongwa kwa taratibu sana. Kwanza mwanzo niliogopa sana, akili yangu ilikuwa inamwaza Sara ambaye kwa usiku huo. Nani? Nilimuuliza kwa sauti ya chini sana. Ni mimi Mr. JJ, fungua. Au kuna shida huko nje? Nikajiuliza kimoyomoyo, alafu pasi na kufikiria sana nikafungua mlango. Mr. JJ pasi na kupoteza muda akawa ameingia chumbani kwangu na kubana mlango kwa ndani. Kuna shida gani? Nilimuuliza. Hakuna shida, pole. Nimekuamsha eh? Alizungumza Mr. JJ kisha akawa amekaa kitandani kwangu.
Kwa upande wangu nilibaki nikiwa namshangaa tu, maana ni jambo halijawahi kabisa kutokea, ni mara ya kwanza Mr. JJ anakuja chumbani kwangu. Nikabado nimepigwa na butwaa, ghafla tu Mr. JJ amesimama na kunikumbatia kwa nguvu sana. Hali ambayo ilinipatia mshtuko hali ya juu, mshtuko ambao ulichanganyika na msisimuko mkali sana wa mwili wangu. Uko sawa bosi? Mr. JJ alishtukia kwa haraka kama amejitoa mwilini mwangu na kuzungumza. Sorry, sorry, sorry. Yaani furaha yangu imepitiliza siku ya leo. Yaani sijui hata niseme nini, lakini hii ni moja kati ya siku ambazo nilikuwa nikizisubiria sana kwenye maisha yangu. Asante sana SORAYA. Asante ya nini bosi? Nikamuuliza, maana sikuwa hata naelewa asante ya nini. Unajua maongezi tuliyofanya mimi na wewe leo yamenipa uimara wa machaguzi mazuri sana. Sitaki kudanganya, kama isingelikuwa maongezi tuliyofanya basi siku ya leo ningemchagua Sara badala ya watoto wangu. Kivipi? Nikahoji ili niweze kumuelewa. Kwa sababu mapenzi SORAYA. Najua na leo ni mtu mzima, mapenzi yana nguvu sana ukizingatia Sara ni first love wangu. Sijui niwaambie nini, lakini kwenye dunia mapenzi mimi sipo kabisa. Yani nimekuwa na kuyaishi maneno ya mamangu tu wakati wote. Mr. JJ kama amezungumza mengi sana kisha kaniambia, weekend hii nitaenda kukufanyia shopping, get lady girl. Kisha kanikisi kwenye paji la uso na mdomoni, kisha kameondoka zake pasi tena kuniangalia nyuma. Nye, macho yalinitoka. Mwili ukabaki kama umepigwa na shoti vile, yani sija hata ku experience huu mshtuko na msisimuko hali ya juu jamani. Kwa usiku nilishindwa kulala kabisa msikilizaji. Kumbukumbu la kumbato la bosi wangu zikaendelea tu kunizunguka kichwani mwangu, makisi na mashopping alioniahidi ndo kabisa vilinichanganya ubongo wangu. Basi bwana, picha linaanza bwana. Asubuhi nilipokuwa nimeshtuka na kuangalia saa, ilikuwa ni saa 3 usiku. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Yaani imagine mtu ambaye anatakiwa kuamka saa 11 au 12 kwa ajili ya usafi wa nyumba na kuandaa kifungua kinywa, leo hii naamka saa 3 asubuhi. Naenda kupambana na kisirani cha Sara leo. Nilizungumza huku nikiwa na dela langu chap chap ili niweze kutoka nje nikafanya shughuli zangu za kila siku. Yaani imagine nilitoka nje pasi na kuoga wala hata kupiga mswaki. Picha ninaanza nafungua tu mlango, nakutana na Junior akiwa anadeki nyumba. Macho yalinitoka nyie. Yaani kuna muda nilihisi kama vile naota hivyo. Nikawa nimeanza kupekecha macho yangu na kuangalia mara mbili mbili. Juni? Nilimuita Juni kwa sauti ya chini kabisa nikiwa na wasiwasi wa kupewa michambo yangu. Abe, aliitika kisha akawa ameacha kudeki na kuniangalia. Pole nimechelewa kuamka. Unaweza kuachana na hiyo kazi, nitamalizia ulipoishia. Kabla sijibu kitu chochote kile, kwa chini nikamwona Je akiwa amevaa nguo za jikoni na za mapishi na kwa sauti ya juu akaniita. SORAYA, bwana kuita. Yuko wapi? Nikamuuliza. Jikoni. Alijibu Je kisha kama ameingia jikoni. Kwa kweli hawa watu wanazidi kunishangaza na haya mambo yao. Kwa muda haraka nikawa nimeingia jikoni na kwa sauti ya utulivu na upole nikamsalimia. Shikamoo Mr. JJ. Marhaba, umeamkaje? Mr. J ameitikia akiwa na bashasha la kutosha. Yaani muda huo nilikuwa nasalimia lakini nilikuwa nikiangalia hali ya jikoni. Wanaume waacheni tu jamani. Yaani jiko lilikuwa kama dampo ndogo. Na sio jiko tu, hata wapishi wenyewe yani walikuwa ni kama vile vikatuni kwa jinsi ambavyo walikuwa wamechafuka. Kwa nini mnapika nini? Niliwauliza baada ya kuona wanahangaika tu. Sambusa za nyama. Alijibu Je huko akiwa anaendelea kusukuma unga wa ngano ambao walikuwa wameshaukanda. Ghafla tu nikajikuta nikiwa nacheka kwa sauti ya juu sana baada ya kuona manda zao za sambusa. Yaani hizo manda zilikuwa zimepikwa kama chapati kabisa, alafu ndo anataka kupikia sambusa. Pasi na kuzungumza kitu chochote kile, nikasogea kwenye kabati na kuchukua apron na kuvaa, kisha nikawa nimeomba wasogee pembeni nipate kuwatengenezea manda. Kwani tumetengeneza vibaya? Msije kama ameniuliza, kwani unaonaje? Ukiangalia hizi ni manda za sambusa au ni chapati zilizokosa matunzo? Nikajikuta nikiwa najibu kwa kisilani sana, maana ni kama alikuwa amenipatia kazi nzito ambayo hata sikutarajia. Usije ukarudia kuzungumza na babangu kwa staili hiyo wewe, sawa? Alizungumza Jay baada ya kuona kuwa nilikuwa nimemwongelesha babake vibaya. Mr. JJ akamtuliza kijana wake kisha akawa amekaa pembeni wakaangalia kazi ambayo nilikuwa nikifanya kwa wakati huo. Tukiwa tunaendelea na kazi zetu za hapa na pale, ghafla akaja Sara akiwa amepooza sana. Macho yake yalikuwa mekundu sana na amevimba sana, ni wazi kabisa kwamba alikuwa kalia usiku kucha. Umeamkaje? Sara kauliza kwa sauti ya chini sana yenye upole wa hali ya juu ndani yake na kumfanya kila mtu kumwangalia kwa mshangao pasi na kuitikia salamu yake. Nawasalimia, alizungumza Sara baada ya kuona ukimya wa hali ya juu. Salama, shikamoo, nilimjibu. Marhaba SORAYA. Kuna kipi cha kusaidia hapa? Akauliza Sara kwa kuchangamka kidogo. Kiukweli nikaona hii siku ilikuwa ni siku iliyojaa surprise tu tangu nimeamka, maana vitu vinavyotokea ni vigeni tu na havijawahi kutokea tangu nimefika kwenye hii nyumba. Mr. JJ akamwangalia sana Mr. JJ kwa hasira, kisha kama amevua apron na kuondoka zake pasina kuzungumza kitu chochote kile. Baada ya muda J pia kama amefanya kama alivyofanya babake, Sara kabaki na shangaa tu. Madam, unaweza kwenda kupumzika tu, nitafanya mwenyewe. Nikazungumza baada ya kuona kuwa Sara hayuko sawa hata kidogo. Anaonekana kuwa mpweke kuliko siku zote. Una uhakika? Sara kauliza kama mtu ambaye alikuwa anajali sana au mtu ambaye amekuwa akinisaidia siku zote. Nilifocus na kazi zangu tu na nilipomaliza nikawa nimetenga chakula mezani na kumkaribisha kila mtu kuweza kupata chakula. Baada ya kila kitu, mabosi zangu wenyewe walipata muda wa kuzungumza na wakawa wameenda kuzungumza chumbani kwao. Unaondoka saa ngapi? Mr. Muuliza Sara kwa upole na utulivu. Sara kauliza, unataka niondoke? Kwani ulikuwa umezua kitu gani jana? Ulitaka nichague nani kubaki naye, si ndio? I chose them over you. Kwa hiyo ulitakiwa kuwa umeshaondoka mpaka muda huu. Alijibu Mr. JJ akiwa anaonyesha kuwa serious sana kwa wakati huo. You know what babe? Na matendo yangu ya wakati wote. You know what babe? Najutia kauli yangu na matendo yangu ya wakati wote. You know what babe? Najutia kauli yangu na matendo yangu ya wakati wote. Jana ndio nimejua ni upweke kiasi gani ambao naupata nikiwa mbali na wewe. Na huo ndio upweke ambao watoto wangu wamekuwa nao kipindi chote hicho ambacho mimi nilikuwa niko busy na wewe. Si kama unaelewa maumivu yao. Mimi mama yao naelewa maumivu yao. Hujawahi kabisa kama mama yao. Hujawahi kuwafanya kuwa watoto wako hata siku moja. Sara hakuwa na kauli ya kuzungumza, alibaki akilia tu na kuomba radhi sana, maana mambo yalikuwa serious sana. Tutaongea baadaye, kwa sababu nahitaji kupata utulivu wa hali. Siko sawa. Alizungumza Mr. JJ kisha kama ameondoka zake. Hatimaye bwana, siku ya shopping ilifika. Mr. JJ hakuwa amesahau ahadi yake kwangu. Hivyo majira ya jioni akanichukua na kunipeleka mjini, ila nyie wenye pesa wanaishi maisha yao. Nikabaki nikishangaa pesa inavyofanya kazi. Basi kwa ofa ya bosi wangu nikanunuliwa kila nilichokuwa nahitaji mwenyewe. Yaani wallahi ningelikuwa na marafiki ningesema niende kuwalingishia, maana haikuwa shopping ya kizembezembe. Tukapate dina alafu ndo tuna nyumbani. Alizungumza bosi wangu, mimi ni nani nipinge jamani? Yaani mimi nilikuwa kama bendera fuata upepo tu. Kwa mara ya kwanza swala ya mimi nikaingia kwenye hoteli nzuri, hoteli ya pesa mingi. Nyie natamani mngekuwa mnaniona jinsi ambavyo nilikuwa nikichekelea kaa chizi vile. Hatimaye tukamaliza mizunguko yote na safari ya kurejea nyumbani ikaanza. Ikiwa bado hatua chache zimebaki kukaribia nyumbani, bosi wangu akanisimamisha gari kwa kupaki pembeni. Asante sana SORAYA, Mungu akubariki sana. Umekuwa ni kama malaika kwenye maisha yangu na vijana wangu. Nafikiri ni mpango wa Mungu tu. Nilijibu na kumwangalia bosi wangu Mr. JJ akaonyesha ishara ya kunikumbatia kwa upole na wasiwasi, nikasogea na kumkumbatia. Wallahi mapigo yangu ya mbio yalianza kwenda moyo. Sijui hata ilikuwaje kuwaje, lakini ghafla tu lips za Mr. JJ zikagusa na lips zangu. Ila ngoja kwanza niulize. Ha, mambo hatufundishwi lakini tunajuaga bwana. Nilijikuta nikiwa natoa ushirikiano kwenye deep kiss ambalo yani kwa upande wangu naweza kusema kuwa ndio kisi la mara ya kwanza ambalo limevuka mipaka. Kwa haraka usijaka mzima taa zote za gari na kunishika vizuri. Zoezi la kisi likaendelea kwa kasi sana na kwa mara ya kwanza nilihisi tofauti kwenye mwili wangu. Mwili ukasisimka kuliko kawaida na kunifanya niendelee tu kufanya kile ambacho bosi wangu alikuwa amekianzisha. Mguso na mpapaso wa bosi ndio ambao nilimaliza kabisa na kunifanya nilegee na kutokuelewa ni kitu gani nilikuwa nafanya kwa wakati huo. Mambo yakaendelea kwenda na hatimaye mipaka ikazidi kuvukwa zaidi baada ya bosi kuendelea kutalii kwenye mwili wangu. Katikati ya uchafu na ujinga ambao tulikuwa tumeshaanza mimi na bosi wangu, ghafla tukashtushwa na gari kubwa ambalo lilikuwa liko nyuma yetu na ilitupigia honi kwa nguvu sana kuonesha kwamba tulikuwa tumepaki gari vibaya na kuziba njia. Kwa hiyo nikajitoka kwa bosi wangu na kujiweka sawa huku nikiwa naangalia nje. Sikuwa na nguvu ya kumwangalia bosi wangu hata kidogo. Kwa upande wa bosi wangu Mr. JJ, yeye alipata hali kama yangu tu. Alishindwa hata kunitizama. Baada ya utulivu wa muda kidogo tukawasha gari na kurudi nyumbani huku tukiwa kimya kabisa. Hatimaye tukafika nyumbani na tulipofika tu nilichukua mizigo yangu na kwenda chumbani na kujifungia huku nikiwa nadanganya kwamba sijisikii vizuri. Ya huu ni ujinga kiasi gani nimefanya? Nikajiuliza huku nikiwa najiangalia kwenye kioo kilichopo chumbani kwangu. Hivi baada ya kujitunza kote huku na kuyaishi maisha ya malezi ya mama yangu, inakuwaje najiachia kwa mume wa mtu? Huyo sio mimi kabisa eti. Nikaendelea kuzungumza peke yangu tu huku nikiwa naona hata aibu kujiangalia kwenye kioo. Kwa muda taratibu nikarudi kitandani na kutulia huku nikiwa nashusha pumzi nzito sana. Ah, haitakuja kujirudia tena. Nilizungumza kimoyomoyo na kujilaza kitandani kwani muda ulikuwa umeshakimbia sana tu kwa wakati huo.
Asubuhi na mapema niliamka na kufanya shughuli zangu za ndani, na katika siku ilikuwa na kazi nyingi, basi ni hiyo siku jamani. Maana ilikuwa ni siku ya kusafisha madirisha. Nisiwe Mungu katika kazi sizipendi ni hii hapa jamani. Yaani mimi na kusafisha madirisha sipendi kabisa. Basi nikaandaa maji yangu na kila kitu, kisha nikawa nimetoka nje kwa ajili ya hiyo kazi ya kusafisha madirisha. Nikawa busy mwenyewe nimesimama kwenye ngazi, maana madirisha yalikuwa ni marefu sana kunishinda mimi. Nilishtuka sana baada ya kuona ngazi ikiwa inatikiswa kwa nguvu sana, na katika kuangalia nilikutana uso kwa uso na Sara. Kwa haraka shogani nikaluka, maana huyu mwanamke kama anakuaga na shida na akili hivi. Yaani sijui hata niwaambie kitu gani. Jamani, unataka kuniangusha au? Nikamuuliza huku nikiwa nimechukia sana, maana ni kama alikuwa anacheza na uhai wangu tu. Kwani ndio nimekuogopesha kiasi hiko? Akaniuliza huku akitabasamu, utazani ni mambo ya utani vile. Unaona ni kawaida. Hii ni hatari ujue. Tazama urefu wa hii ngazi na ulichokuwa unakifanya. Madamu akanisogelea karibu kabisa, kisha kwa sauti ya usirias akaniuliza, jana ulienda wapi na mume wangu? We, kwanza kamoga kafanya pa. Nikajikuta nikiwa nakumbuka kile kitu nilichokifanya kule kwenye gari na jinsi ambavyo nilikuwa nimeenjoy na mume wake. Mtanisamee watu wangu, lakini nilienjoy bwana. Umekuwa bubu ghafla au? Sara akaniuliza akiwa ananikazia macho. Shoga yenu nikajikaza na kwa utulivu hali ya juu nikajibu, na kutuma nyumbani kwetu, lakini pia kwa ajili yangu. Kwa hiyo na mume wangu umefikia hatua ya yeye kuhudumia familia yako eh? Sara akaniuliza akiwa na hasira sana. Hapana, ni pesa zangu za mshahara. Nilijibu kwa kudanganya huku nikiwa naangalia chini, maana yo mambo sio mambo kwa kweli. Sasa wewe jifanye tu kwamba ni mjanja sana, lakini siku ukiingia kwenye kumnani zangu na hakikisha unasahau jina lako la kuzaliwa. Unamaanisha nini madam? Nikamuuliza. Namaanisha kaa mbali na mume wangu binti, la sivyo nitakufanya upachukie mjini. Alimaliza kuzungumza kisha kama ondoka zake akaniacha nikiwa nipo kwenye mshangao wa hali ya juu sana. Yaani unayekaa kinyonga. Hii wiki yote alikuwa ni kama malaika, alafu sasa hivi ameanza kuwa shetani gubu tu juu ya gubu, mwenye mlembo lakini anajikunyanza tu mapema. Nilizungumza kisha huyo nikatoa zangu ngazi na kurudisha store. Yaani kwa kifupi kazi ya kusafisha madirisha iliisha hapo, maana ameharibu mood yangu kabisa huyo. Siku ziliendelea kwenda huku maisha ya mule ndani yakiwa yamebadilika sana. Maisha ya Mr. JJ na vijana wake yalibadilika sana. Walikuwa ni watu wanaoelewana mno na kupendana kuliko kawaida. Kwa upande wa Sara pia alijitahidi sana kujionyesha kwamba ni mwema sana ili kushinda upendo wa Jay na June, lakini jitihada zake zilionekana kugonga mwamba kutokana na chuki ambayo ilipandikizwa ndani ya miaka isiyopungua miwili. Kwa upande wangu nilikuwa nipo nipo tu kama mtu ambaye hajui hata hatima yake ni nini. Cha zaidi nikaendelea kuwa kijakazi mtiifu sana ambaye nilikuwa makini na kazi yangu muda na saa zote. Ikiwa ni siku ya Jumatano, sikio sikuwa sawa kabisa. Sio kama nilikuwa naumwa au niligombana na mtu, hapana. Ni mood tu yangu ilikuwa off. Nilikuwa nimekaa kwenye bustani ya nyumba hiyo, ghafla akaja Jay na kukaa pembeni yangu. Nikamgeukia na kumwangalia, kisha nikaendelea tu kuangalia mbele kama ambavyo alinikuta. Kwa sauti ya utulivu na upole Jay akazungumza. Asante sana SORAYA. Nilikuwa na kumwangalia tena kwa mshangao nikamuuliza, asante ya nini? Ya kuwa na sisi mpaka leo hii. Nikatabasamu tu pasina kuzungumza kitu chochote kile. Jay akaendelea. Tangu Sara aingie kwenye nyumba na kumtama mama yetu, tumekuwa tukimchukia kila mtu huku tukiamini kwamba wote ni kama Sara tu. Wamekuja dada zaidi ya 15 humu ndani na wameondoka kutokana na drama zetu. Lakini wewe bado upo na ni miezi 10 sasa. Ujinga, maneno yetu na kashifa hayakuwa kabisa kukuporomosha wala hata kukukatisha tamaa. Kuchagua kutuacha bali ukatupambania. Nikatabasamu kwa mbali kisha nikamwambia, usisahau kwamba mimi nalipwa na baba yenu. Hata walikuwa wanalipwa lakini nilikatia tamaa. Asante sana SORAYA, Mungu akubariki mno. Jay alimaliza kuzungumza kisha kama ondoka zake. Aisee, yaani kuna namna nikawa nimejisikia furaha sana kupitia maneno ya Jay. Maneno ambayo sikuwa nimetarajia kabisa kutoka kwa Jay. Ikiwa ni majira ya saa 5 usiku hivi, kwenye kisimu changu cha kitochu kaingia ujumbe ukisomeka hivi, na kwamba kwenye gari mara moja SORAYA. Ujumbe ulikuwa umetoka kwa bosi wangu, yani Mr. JJ. Nikasoma mara mbili mbili, mwisho nikamuuliza, saa hizi? Hakuachia muda mrefu message ikawa imeingia. Akajibu na kwa haraka nikawa nimetoka nje na kwenda kuona na bosi wangu. Kuna nini, mbona usiku saa hizi? Nilimuuliza baada ya kutoka nje, ila jamani sijui hata niwaambie kitu gani, lakini nasikia raha sana kumuona bosi wangu huyo. Hakuna zawadi yako nimekuletea, ndo maana nimekuita usiku. Alizungumza JJ kisha kama ametoa boksi la simu ya kupangusa kanikabidhi. Hii ni yangu? Nikamuuliza nikiwa siamini kabisa. Ilikuwa ni iPhone 11 Pro Max yenyewe.
Nilifurahi sana na kwa furaha ya juu sana nikamkumbatia boss JJ kwa nguvu sana. Kama kawaida bwana, sisi tukaangukia kwenye kisi lakini pia kutoma sana. Tukiwa katikati ya ujinga huo, ghafla tukashtuka baada ya kusikia kioo kinagongwa, na kwa wasiwasi hali ya juu sana tukaachana na kuangalia ni nani ambaye alikuwa anagonga. Uwe, nilishtuka sana baada ya kumuona Juni, na alikuwa akigonga mlango ambao ulikuwa hapo kwenye upande wangu. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kupanda. Nyie, nikajua nikaona demeka hatari. Mr. J alikuwa akiniangalia tu na kutabasamu kana kwamba ni kitu cha kawaida. Sitaki Juni nikute humo. Nilizungumza. Baada ya kuzungumza hivyo na kabla hata Mr. JJ hajanijibu, ghafla tu nikapata wazo la nikajitupia kwenye siti za nyuma na kulala chini kabisa na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayefanikiwa kuniona. Kweli baada ya muda Juni akawa amepanda kwenye gari na kuanza kuzungumza na babake, na ni wazi kabisa hakuwa ameniona na nitulia sana. Hatimaye siku nyingine tena ilishika nafasi, na kama kawaida majukumu ya ndani yalikuwa akinisubiria mimi na sikuwa na budi kukabiliana nayo. Nikiwa nafanya usafi jikoni, ghafla Juni akaja na kwa upole na utulivu akanisalimia, kisha akapitiliza kwenye friji akachukua alichokuwa anakitaka, kisha akaja kusimama mbele yangu. Pole, nimechoka na vitafunwa leo, ila sasa hivi itakuwa tayari. Nilizungumza nikiamini kwamba alikuwa akisumbuliwa na njaa ndio maana alikuja kusimama pembeni yangu. Ulikuwa na mazungumzo gani ya siri na babangu? Juni aliniuliza akiwa serious sana. Picha linaanza, hakuwa akiniangalia lakini sauti yake tu ilisikika akiwa serious. Nilijikuta nikiwa natoa macho na kumwangalia huku nikiwa sina majibu mazuri ya kumpatia. Mazungumzo yalikuwa ni ya siri sana Ndio maana hukutaka hata nikuone, si ndio? Kwa aibu ya Juni nikajibu hapana. Kama hapana, kwa nini ulijificha baada ya mimi kuja kwenye gari usiku ule? Wai, sijui kwa nini lakini kasi ya kutetemeka iliongezeka. Nilijikuta nikiwa namuogopa sana Juni. Nikawaza labda huenda ameona kila kitu nilichokuwa nikifanya na baba yake. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hata ufanye kitu gani, kaa ukijua kabisa kwamba utaliwa na babangu alafu utatemwa kama bigi jitu na maisha ya babangu yataendelea, huku akisahau kabisa kama kuna mtu anaitwa SORAYA kwenye maisha yake. Na kama ikitokea anakupenda kweli, basi sisi watoto wake bado tutatetea tu nafasi ya mama yetu. Alizungumza Juni kwa kujiamini sana, akiwa anamaanisha kile alichokuwa anakizungumza na hakusubiria hata majibu yangu, kaondoka zake. Kiukweli siku yangu ilibadilika mapema kabisa. Nikijisikia vibaya sana. Ni wazi kabisa kwamba Juni aliona kama anataka kuchukua nafasi ya mama yake, huku akiamini kwamba mimi sina tofauti na Sara. Kabla hata sijajiweka vizuri na kutuliza akili yangu, ghafla Sara aliingia na pasi na kuzungumza kitu akanivamia mwilini na kuanza kunipiga nyie. Nilipigika ndugu yenu we, yani Sara alikuwa anapiga ngumi udhani usha magunia mkaa vile. Salama yangu ilikuwa ni kupiga kelele tu na ndo Mr. JJ na kijana wake Jay wakawa wamekuja kunisaidia. Nimesema niachieni. Mimi nilijua tu kama wewe na huyu msichana wako kuna uchafu na hatimaye leo nimeujua ukweli. Alizungumza Sara kwa hasira sana akitaka kunipiga tena. Muda huo Sara alikuwa amekumbatiwa na mume wake na tayari walikuwa wanavutana kuelekea chumbani. Kwa upande wangu nilikuwa nikilia tu kwa uoga na wasiwasi huku nikitetemeka kuliko kawaida. Uko sawa? Jay alikuwa ameuliza kwa sauti ya utulivu sana na yenye huruma ndani yake. Na kumwangalia Je huku nikiwa sina majibu ya kumpatia zaidi, niliongeza tu sauti ya kilio, sauti ambayo iliashiria kuonewa na kila kitu. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba nilistahili iko kipigo, lakini tulikuwa tunakisiana kila tulipopata nafasi. Kapumzike, endelea na shughuli hizi. Alizungumza Je. Hapana, usijali, nitamalizia tu mwenyewe. Nikajibu huku nikiwa napangusa machozi na kutaka kuendelea na kazi yangu ambayo nilikuwa nimeshaanza kwa wakati huo. SORAYA, nenda kapumzike. Muda huo Juni alikuwa ameingia jikoni na kwa sauti ya kutokujali akazungumza, ulistahili zaidi ya hapo. Sara kuna mara amekosea. Je alikuwa amemwangalia Juni kisha sauti ya mamlaka akamwambia, toka nje. Vipi, umeanza kumuonea huruma? Je, haya machozi yake asikudanganye ukahisi kwamba ni tofauti na wengine. Huyu ni kama Sara tu. Umaskini unamsumbua huyu. Nikajisikia vibaya sana kwa mwendo wa haraka nikaondoka chumbani kwangu. Nilifika chumbani kwangu nikawa na hasira sana. Kwa kupaniki nikawa nimeanza kutoa nguo zangu kwenye kabati na kupanga kwenye begi huku nikiwa na lengo la kuondoka kabisa siku hiyo. Hivi namkimbia Juni au Sara? Ni kweli nataka kuondoka? Nikajiuliza kimoyomoyo nikiwa napanga nguo zangu. Ni maneno ya Juni ndio yameniumiza au ni kipigo cha Sara? Nikaendelea kujiuliza. Ghafla nikaacha kupanga nguo na kukaa kitandani nikiwa na tafakari sana. Na baada ya kufikiria kwa muda mrefu nikawa nimezungumza. Sijawahi kumpenda boss, lakini kwa ajili ya kumuumiza Madam Sara nitafanya kweli, subiri aone. Muda huo mlango wangu umegongwa na baada ya muda Mr. Jack ameingia. Mr. Jack alishtuka sana baada ya kuona kwamba napanga nguo haraka, akawa amewaza kuwa Mimi nataka kuondoka. Unataka kuondoka? Aliuliza kwa sauti ya chini sana. Sikujibu kitu, nikabaki namtumbulia macho tu. Naelewa kwamba kilichotokea leo kimevuka mipaka na una haki zote za wewe kuondoka, lakini leo mimi sipo hapa kwa ajili ya kusaidia wewe kuondoka, nipo hapa kwa ajili ya kuzuia Solai. Kwanza nikatulia na kumwangalia kisha nikamuuliza, kunizuia kwa nini? Kwa sababu nakuhitaji sana katika kipindi hiki. Kivipi na kwa nini? Nikauliza. Jeje akanishika vizuri kabisa kisha akanisogeza nikakaa vizuri kisha akasimama mbele yangu. Nadhani hisia zangu za mapenzi juu yako zimeshindwa kabisa kutulia. Alizungumza Mr. JJ akiwa ananikazia macho. Nyie, nikashtuka na kujikuta nikiona aibu sana. Mapigo yangu ya moyo yalidunda kwa kasi sana kama vile ngoma ya mbeta. Mwili wangu ulipata msisimko wa ghafla ukawa ni kama imepigwa na baridi kali vile. Kwa utulivu wa hali ya juu Mr. JJ akawa amesogea na kufunga mlango kisha kwa mahaba ya hali ya juu sana akashikilia kitandani kuanza kukisi. Ni kweli niko tayari kufanya hivi? Nikajiuliza mwenyewe na nafsi yangu. Muda ambao nilikuwa najiuliza, Mr. J ndo alikuwa yuko busy kucheza na mwili wangu na mwisho nikajikuta nimetoa ushirikiano wa hali ya juu sana, na kwa mara ya kwanza nikaruhusu JJ kuona utupu wangu. Naomba niwakumbushe kama mimi sijawahi kufanya kitu chochote kile. Yaani mimi ni bikira, sijawahi kabisa kuingiliwa na Mr. JJ ndo akawa ni mwanaume wangu wa kwanza. Baada ya muda tu nikabaki pembeni nikilia na Mr. JJ alikuwa yuko busy akinituliza. Nisamehe sana Sola, sikujua kwamba ni bikira, nisamehe sana kwa kusababisha maumivu. Sikujibu kitu zaidi, nikaendelea tu kulia na kwa sauti ya chini. Sola, ngoja nikuahidi kitu. Hautakuja kujutia maisha yako ya mahusiano hata siku moja. Baada ya muda Mr. JJ kama amenichukua na kwenda kuniogesha. Uzuri ni kwamba choo ni cha ndani. Siku zikaendelea kusonga na hatimaye penzi langu na Mr. JJ likawa limetimiza miezi miwili. Walai niliingia nikiwa sina uhakika, lakini kwa sasa let me tell you guys, I love this mubaba. Yaani nimefall in love kweli kweli. Licha kumpenda kweli, lakini nafsi yangu ilinisuta sana na mwisho nilichukua maamuzi ya kutaka kuondoka na nilipanga kutoroka usiku sana. Ikiwa ni majira ya saa 2 usiku, familia nzima tukiwa mezani tunapata chakula, ghafla mlango uligongwa na wakaingia mapolisi watatu wakiwa kwenye uniform na mmoja alikuwa ni mwanamke. Kwa haraka na wasiwasi wa hali ya juu sana sote tukawa tumesimama. Karibuni, msije kama amekaribisha. Asante. Nafikiri hapa ndo kwa Mr. JJ. Ndio. Sisi ni maafisa wa polisi kutokea kwenye kituo kikubwa. Sara, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji ya aliyekuwa Mrs. JJ. Unatakiwa kukaa kimya mpaka utakapofika kituoni na utaruhusiwa kuongea na mwanasheria wako. Ghafla dunia ikawa imegeuka na kuwa uwanja wa taharuki na majonzi. Juni alikuwa akilia sana, ukizingatia ni mama yake ndo ambaye alikuwa anaongelewa kwenye wakati huo. Maafisa wa polisi walifanya jukumu lao kumchukua Sara, lakini pia Mr. J na J pia, yani kijana wake mkubwa, wakachukua gari na kuongozana na polisi ili kwenda kujua ni mambo gani yanaendelea. Kwa upande wa nyumbani, mimi na Juni ndo tukabaki hapo. Juni hakuwa akinihitaji hata kidogo. Nilikuwa najitahidi kuwa karibu naye kwa ajili ya kumtuliza na kila kitu. J na Mr. JJ walikuja kurudi majira ya usiku sana. Ilikuwa pata saa 8 na ilikuwa inaelekea saa 9 usiku. Poleni sana na karibuni. Nikakaribisha, kwani kwa wakati huo ni mimi ndo ambaye nilikuwa sebuleni nikiwasubiria. Asante, muwe na usiku mwema, mimi nimechoka sana. Alizungumza Jay kisha kama ameondoka na kuniacha mimi nikaa na babake pale sebuleni. Pole baby. Nilizungumza na kumkumbatia baba wangu kwa nguvu kabisa ise. Kumbe alikuwa na maumivu sana kwa wakati huo. Maana kitendo cha kumkumbatia tulianza kulia. Kila kitu kitakuwa sawa kipenzi changu, usijali. Nikaendelea tu kumtia moyo. Baada ya muda nilimkokota na kumpeleka chumbani kwake, na kwa siku hiyo nilala huko ingawa hatukufanya kitu chochote kile. Asubuhi mapema kama kawaida yangu niliamka na kwenda kuandaa kifungua kinywa ili waweze kula kabla hawajaenda kuhangaika na mambo ya polisi ya huku na kule. Sara amemaliza uhai mama yangu. Vipi wewe utamaliza nani? Junior aliniuliza pale tu alipokuwa amekuja jikoni. Wala nikaona sasa huyu mtoto anavuka mipaka yake kabisa. Sawa, nimekuwa kimya kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi natosha. Wazungu wanakuambia enough is enough. Kwani Juni, wewe una shida gani na mimi? Nilimuuliza. Shida yangu ni wewe utoke na ukaanze maisha yako huko kwenu na sio kutaka kutajirika kupitia babangu. Sijui jasiri nilikuwa nimeutoa wapi, lakini kwa kujiamini sana nikamsogelea Juni kwa sauti ya kujiamini nikamwambia, babako nampenda kuliko kawaida. Nampenda mpaka sijitambui hivyo. Saumi kumwacha yeye. Na kama nitatakiwa kutoa kafara kwa ajili ya kubaki na babako, basi nitakutoa wewe hapo, mpuzi mkubwa wewe. Nilimaliza kwa kumtia singi moja la mwana ukome. Juni akabaki na shangaa, maana hakutarajia kabisa jambo kama hili. Muda huo Jay alikuwa ameingia na ameshajiandaa, yani yuko tayari kwa ajili ya kuondoka kwenda kituo cha polisi. Jay akanisalimia kisha akamsalimia Juni. Juni ni mzee wa kisilani. Haraka sana kama ametoka nje na kuniacha mimi na Jay.
Japo nilikuwa na wasiwasi sana, nikamuuliza Jay kama ameweza kunisikia mazungumzo yangu na mdogo wake. Kama chai naomba tuweke na baba chapo hapa ili tuweze kuwahi kwa kituoni. Sawa, baada ya muda kifungua kinywa kilikuwa kiko mezani na Jay na babake walikuwa wamekula chapo kisha wakaondoka na kuniacha mimi na Juni nyumbani. Baada ya muda Juni naye kama amejiandaa na kwenda kituo cha polisi na nyumbani nikabaki mwenyewe tu. Kesi Sara kalindima takriban miezi mitatu na mwisho kabisa ukweli ukajulikana na Sara akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Najua hapo nimewarusha sana, lakini nitawapa tu story kwa ufupi ili muweze kujua ilikuwaje. Iko hivi. Baada ya kuzungumza na Mr. JJ kuhusiana na kifo cha mke wake na kumuomba afuatilie, ni kweli alikuwa ameanza kufuatilia, lakini kwa ajili alikuwa ameshaanza kufuatilia jambo hilo kabla babake. Sijui je alikuwa amefanya mambo gani, lakini mwisho alifanikiwa kujua ukweli kwamba Jay alitumia email za mamake na alifanikiwa kujua mambo mengi sana. Kwanza kabisa naomba mjue kwamba mama mzazi wa Jay na Sara ni marafiki wakubwa sana, ila bifu lao lilikuwa limeanza baada ya mama na Mr. JJ. Maisha yalikuwa yameendelea huku Sara akiwa anahangaika kumpata Mr. JJ na kweli alifanikiwa na kumtoa mama Jay kwenye ndoa yake. Mwisho wa siku Sara na Mrs. JJ ambaye ni mama mzazi wa vijana walikuwa wameungana tena kwa lengo la kumdhulumu mali za Mr. JJ na kila mtu kwenda kuenjoy maisha yake. Na wako wamepanga kumuua Mr. JJ kwa sumu. Hivyo Mrs. JJ ambaye alikuwa ni mama wa Jay na Juni alimwalika Mr. JJ hotelini huku akidai kuwa wanaenda kuongelea mambo ya talaka, lakini ilikuwa ni mpango wa kummaliza Mr. JJ na kurithi mali zake. Katika moja na mbili bwana Sara tamaa ikamshika zaidi, akaamua kumuua Mrs. JJ ili abaki na Mr. JJ na aje kumiliki mali zote peke yake, na huo ndio ulikuwa ni ukweli ambao umejificha kwa muda mrefu sana. Najua mmenielewa na tunaweza kuendelea sasa. Basi baada ya kila kitu kuwa wazi, Juni hakuwa sawa kabisa. Matendo machafu ya mama yake yalimuumiza sana. Alijikuta akiwa anajichukia mwenyewe, kwani hapo awali alimchukia babake akizani ndio chanzo cha kifo cha mama yake. Kiukweli hali ya Juni iliniumiza sana, nikajikuta nikiwa namuonea huruma sana. Siku moja tulikuwa tumebaki mimi na Juni pale nyumbani, nikajitosa na kwenda chumbani kwa Juni ambapo nikutaka kujilaza kitandani na alikuwa na picha za mama yake mzazi akichanachana kwa hasira. Unataka nini? Juni akaniuliza baada ya kuniona. Pasina kuzungumza kitu nikawa nimemsogelea na kumkumbatia kwa nguvu sana. Ngoja niwaambie kitu, kumbato ni tiba nzuri sana kwa mtu ambaye ana maumivu makali sana moyoni mwake. Kitendo cha kumkumbatia Juni tu, alijikuta akiwa analia sana. Akalalamika na kutoa yale yote aliyokuwa anamuumiza moyoni mwake. Juni, utakuwa sawa, usijihukumu kwa makosa ambayo huhusiki nayo. Kwanza jivunie kwa kuwa mtoto bora. Umempenda mamako hata baada ya kifo chake. Makosa mama yako yasikukosesha amani na kurudisha nyuma. Baada ya yote bado ni kijana wake. Juni kama niachana kuniangalia kisha kwa utulivu akaniuliza, "Can I call you mama?" Nyie? Macho alinitoka kisha alikuwa ameniuliza kama nataka kuita mama. Haraka nikamwachia Juni na kusimama huku nikiwa namwangalia na nisijue hata nimjibu jibu gani la kumpa. Juni akaniangalia na kuzungumza, "Si, hata mwenyewe unanichukia SORAYA. I'm sorry. Najua nimekuwa nikikukosea na kukuzungumzia vibaya baada ya yote. Hukuwahi kabisa kunichoka, hukuwahi kabisa kunikataa. Baada ya visa vyangu vyote leo hii kwenye maumivu yangu umekuwa ni wa kwanza kunifariji. Lakini huwezi kuniamini haraka kiasi hicho. Kama kukuamini wewe nitakuwa nafanya makosa tena, basi kwenye maisha yangu hakuna kitu sahihi nitafanya. Lakini wacha kipindi hiki ambacho nitakuwa nakosea nilipe ule wema ulionitendea kipindi chote ambacho nilikuwa niko gizani. Da. Kuna mtu kama amejisikia vizuri sana, nikajikuta nikiwa na tabasamu kisha kwa furaha ya juu nikamkumbatia John. Hatimaye mwanzo mpya ukaanza kwenye maisha ya strangers, wageni. Nilikuja kama mfanyakazi wa ndani, lakini bonde iliyojijenga ni zaidi ya mfanyakazi. Mahusiano yangu na Mr. JJ bado yalibaki kuwa siri mbele za watoto wake, ingawa walikuwa wakijua, lakini hawakuwa na uhakika wa kueleweka. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo nyumbani kulikuwa kuna ugeni ambao shangazi na wa Mr. JJ alikuwa amekuja kumtembelea baada ya miaka mingi ya kuwa huko nje ya nchi. Mr. JJ na shangazi yake walionekana kuwa na bonde kubwa sana, na niliona hilo kupitia furaha ambayo alikuwa nayo Mr. JJ kwa siku hiyo. He, huyo bibi yetu ana gubu hatari, lakini akikupenda utaenjoy sana tu. Alizwa Juni. Muda huo mimi na Juni tulikuwa tuko jikoni tukiandaa chakula, huku Jay na babake walikuwa wameenda airport kupokea shangazi huyo. Unataka kunitishia au? Nikamuuliza Juni. Aku. Yaani muda wa kukutisha sina, ila nakuambia ukweli tu, maana bibi yangu namjua mimi. Amechachuka muda wote. Basi Itakuwa mmerisi kwa bibi yenu, maana ninyi naye mmechachuka hatari. Unanikosea SORAYA, alijibu Juni, kisha kwa pamoja tukacheka kwa sauti ya juu sana. Kiukweli wa vijana wa Mr. JJ wanajua kunipatia raha jamani kwa sasa hivi. Maana ni marafiki zangu sana, ni kuna namna ukaribu wangu na hawa vijana uaga unampatia sana wasiwasi Mr. JJ. Ukiangalia mimi na vijana wake umri unalandana na kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine. Baada ya masaa mawili hivi shangazi akawa amewasili nyumbani na hakuwa peke yake, alikuwa ameongozana na binti ambaye ukimwangalia alikuwa ni Black American, yani amechanganya wazazi. Walai msichana ni mrembo sana. Mpaka nikawa namwangalia mara mbili mbili. Kwa furaha Juni akawa amemkimbilia msichana huyo na kumkumbatia kwa kimuita jina lake. I miss you Tatiana. Alizungumza Juni huku akiwa amemkumbatia msichana huyo. Nikabaki naangalia na kutabasamu tu. Moja kwa moja nikawa nimepeleka mabegi kwenye chumba ambacho tulikuwa tumeandaa, kisha nikarudi jikoni na kutenga chakula mezani. Kwa mara ya kwanza nikajisikia vibaya kuona kwamba familia ambayo ni kama yangu ipo na familia nyingine na wana furaha sana tena zaidi. Kiukweli siku nilikuwa nimetengwa jamani. Familia ilikuwa busy kabisa huku wakisahau kabisa kwamba na mimi nipo. Jay na Juni walikuwa busy na Tatiana. Mr. JJ alikuwa busy na shangazi yake, mimi nikawa busy na simu yangu. Katika siku nilimisi mamangu ilikuwa ni jamani. Yaani nikajikuta nilikuwa namkumbuka mamangu sana na machozi hakuacha kunitiririka. Mpaka giza linaingia nilikuwa mwenyewe tu. Majira saa 4 usiku Mr. JJ akawa amekuja chumbani kwangu na alikuwa mpole sana na alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Mpaka nikajikuta nilikuwa naogopa, lakini nikajichekesha tu. Una muda tunaweza kuzungumza? Mr. J ameniuliza akiwa anaangalia chini tu, na ilikuwa ni tofauti sana na siku zote maana hata hakunikumbatia kama ambavyo amezoea. Ya, niko tayari, nikajibu, lakini moyo wangu ulikuwa umeanza kuhisi kama kuna mambo hayako sawa. Kesho utaenda kufanya shopping na Juni. Utaona chochote kile unachokitaka, lakini pia chochote kwa ajili ya kupelekea familia yako. Hapo kwanza nikashtuka, maana Mr. J alikuwa anazungumza kana kwamba natakiwa kuondoka. Sijakuelewa, kila kitu kipo sawa kweli? Niliuliza. Ya, ajibu Mr. JJ kisha akawa amekaa pembeni yangu kwa utulivu sana. SORAYA, najua nimechelewa kukuambia, lakini ukweli ni kwamba mimi na familia yangu tuna relocate huko USA kwa ajili ya kuanza maisha mapya. Nitamani sana kuanza na wewe, lakini iko nje ya uwezo wangu. Safari yetu ni Jumatatu. Hivyo kabla si kuondoka nilitaka kuhakikisha kuwa unafika nyumbani salama. Nilihisi kama nimepigwa na sindano ya ganzi moyoni. After making me fall in love. Yaani baada ya kunifanya nijione kwamba ni mmoja wa familia yako kweli. Nilijikaza sana kisha nikawa nimeiteka kwa kutikisa kichwa tu. Kesho nafanya shopping na Juni, then kesho kutwa utaondoka na Jay atakupeleka mpaka nyumbani. Hiyo shopping hapana, sitaki. Nikajibu kwa sauti ya kisilani. Sawa basi. Sawa basi, utajiandaa kwa ajili ya safari tu hiyo kesho. Alizungumza JJ kisha akawa ameondoka. Kwa hiyo amelizika. Kila kitu ndo kimeisha hivi. Nikanungunika kwa sauti huku machozi yakawa yananitoka. Moyo uliniuma sana, yani baada ya kila kitu leo hii ndo naachwa kwa staili kama hiyo. Naachwa kama hakukuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea. Wallahi maumivu niliyokuwa nayapata ilikuwa ni zaidi ya kutokwa kwa kucha, tena bila ganzi. Usiku wangu ulikuwa ni mgumu sana, sikupata hata lepe la usingizi. Majira saa 1 alfajiri Jack amekuja mlangoni kwangu na kunigongea. Kwa kuwa nilikuwa niko macho nikajibu na kusikia unasemaje? Jiandae, mimi najiandaa nikupeleke chapa afu niwahi kurudi. Sawa. Ni mpaka muda huo sasa ndo nilikuwa naamini kwamba kila kitu kimebaki kama historia tu. Nilishuka kitandani nikapaki kila kitu changu kwenye begi huku nikiwa naacha kila kitu ambacho alinunulia Mr. JJ. Sikuona umuhimu wa kubaki na vitu vyake when I mean nothing to him. Nikajiandaa kila kitu kisha nikawa nimeenda chumbani kwa Juni kwa ajili ya kumwaga, lakini hakunifungulia hata mlango. Aliniaga akiwa yuko chumbani kwake na kudai kwamba ana usingizi sana. Nilipokuwa naelekea chumbani kwa Mr. JJ, ghafla nikasimamishwa na shangazi. Kuna kitu umesahau humo ndani? Aliuliza shangazi, na kwa haraka nikajibu hapana. Haya, mwache mwanangu kalala. Nitamwambia kama ameshaondoka. Sawa. Kwa unyonge wa hali ya juu sana nikawa nimeondoka zangu. Safari ya kurudi Tanga ikaanza rasmi huku nikiwa na Jay, lakini dereva alikuwa ni mtu mwingine. Mimi na Jay tulikuwa tupo kama maji ndani ya gari. Hatukuongeleshana wala hata sikumuongelesha. Hakuniongelesha hata sikumuongelesha. Zaidi nilikuwa nikiongea na dereva tu, tena kwa ajili ya kumwelekeza njia. Ila mimi nina kisirani kibaya sana jamani. Yaani nilisusa mpaka ile simu niliyokuwa nimepewa na Mr. JJ na nikaondoka na kisoro changu.
Finally swala ya mimi nikawasili nyumbani kwetu. Nyie kitendo cha kumuona tu mamangu nikajikuta nikiwa napiga goti chini na kulia sana. Maneno mamangu ya kunisihi kuhusu mahusiano hayakuacha kuzunguka kichwani mwangu. Mamangu hakuwa anajua nalia nini, lakini nilipiga tu magoti na kulia sana kwa mimi. Mizigo yangu ikashushwa pale na mama kama amepewa pesa kiasi, na mwisho je akawa ameaga na kuondoka pasi tena kuzungumza kitu chochote kile na mimi. Kwa upande wangu ni kama maumivu ya moyo yalikuwa yakiongezeka kila dakika. Hatimaye siku tatu zikapita huku nikiwa ni mtu wa kulia tu na kujutia kila kitu nilichokuwa nimefanya kwenye ile familia. Nijaribu kumpigia simu Mr. JJ lakini hakuwa akipokea simu yangu. Nilimtafuta June lakini pia alifanya kama babake tu. SORAYA binti yangu, na nini kwani huko mjini kumetokea kitu gani? Mamangu alikuwa ameamua kuvunja ukimya na kuniuliza. Sikuona sababu ya kukaa kimya tena, nikaamua kumsimulia mamangu kila kitu pasi na kumficha hata kidogo. Mkwani mapenzi yako hivi? Kwa nini yaliumbwa? Kwa nini yanatesa sana namna hii? Nilimuuliza mamangu huku nikiwa nalia. Mr. JJ sio fungu lako binti yangu. Alijibu mama na kunifanya niumie zaidi, yaani kama alienda kuchomeka kisu cha moto kwenye kidonda. Hatimaye wiki nzima ikapita pasi na kutafutwa na Mr. JJ, na hapo sasa ndo nimeamini kila kitu kimeisha. Niliamua kupokea ukweli mchungu, lakini pia maisha yangu yalikuwa yanataka kuendelea kwa amani kwa namna moja au nyingine. Ikiwa ni majira ya usiku, nilimuita mamangu na kuanza kuzungumza naye. Mama, nimepata kazi Dar es Salaam, ni kazi ya kuuza duka la vipodozi, nilikuwa nataka kwenda huko. Nikamwambia mama yangu, SORAYA, najua una nia ya kuinua maisha yetu, lakini jipe likizo binti yangu, tuliza akili yako. Pumzika hata miezi miwili, halafu utaenda tena sawa. Lakini mama, hakuna cha lakini SORAYA, hata mimi mwenyewe mama yako nataka kukaa na wewe sawa. Umekuwa mbali na mimi kwa muda mrefu sana, please, hebu naomba nielewe. Sawa. Nilikubali kwa unyonge sana. Ikiwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 5 asubuhi, nikiwa niko nje na twanga zangu kisavu, ghafla yakafika magari matatu ya kifahari, magari ambayo sikuwahi kabisa kuyaona kwenye macho yangu hata nilipokuwa niko mjini. Niliacha zoezi la kutwanga na kuangalia kwa umakini sana. Gari la kwanza akashuka bosi wangu wa kwanza kabisa, yani yule bosi wangu ambaye alikutanisha na mimi na JJ. Nyie nikafurahi sana na kwa furaha nikawakimbia na kuwakumbatia, kwani alikuwa ni bosi wa kike na mume wake pia. Muda huo mamangu akawa amekuja akiwa anapeperusha kanga yake akiimba kwa furaha sana. Oh mwanangu kakua, elele. Ah, mbele kwa mwanangu kakua. Nikabaki nikiwa nashangaa tu. Muda huo huo akashuka Mr. J kama amefuatiwa na watoto wake, lakini pia shangazi na Tatiana. Gari ya tatu akawa ameshuka wazazi wa Mr. JJ ambao umri pia walikuwa wamesogea sana. Baada ya muda mfupi likawa limefika gari likiwa na vitita na tenti zile kubwa mbili. Walai nikawa nimezidi kushangaa. Ila mapenzi ya acheni tu. Kwa furaha nikataka kumkumbatia Mr. JJ, lakini mama akanidaka na kunipeleka ndani. Kuna nini mama? Mr. JJ amekuja kukutolea mahali mwanangu. Nyie? Nilihisi kama vile sijamsikia mamangu vizuri. Kwa haraka mamangu ametoka nje, maana alikuwa na furaha ambayo haipimiki. Basi muda chumbani kwangu akawa ameingia mama pale mtaani na kuanza kuniandaa na kunifunda pia. Yani mambo yalikuwa juu juu, yani kuna namna mpaka nikawa nahisi nachanganyikiwa. Mama, naomba nitie mamangu, nataka kuongea naye. Nikamwambia mwanamke ambaye alikuwa akinivalisha kwa muda huo. Baada ya muda mamangu kama ameingia akiwa na usenga mkononi mwake. Mamangu muda wote anacheza na kuimba tu. Mama, bado nashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea jamani. Nilimuuliza mama kwa mara nyingine, unakumbuka siku ile ambayo je alikurudisha nyumbani? Mama aliniuliza ndio. Siku ile je aliniachia barua yenye maelezo yote, wakieleza kwamba wao kama familia wana maandalizi makubwa sana kwa ajili ya ndoa yako na kila kitu, na ndio maana walikurudisha nyumbani. Kwa nini walirudisha kwa staili ile ya kuniumiza mimi? Hata mimi sijui. Kitu cha muhimu ni kwamba wamekuja kukuposa mwanangu. Penzi lako halijafa na Mr. JJ ni wako. Watoto wake wanakupenda sana, familia yake ndo kabisa, wakwe zako huko nje ndio wanacheza tu yani. Nyie, hivi ushawahi kupata raha mpaka ukahisi unamiliki dunia nzima? Basi hizo raha nilivyokuwa napata mimi hapa, nilikuwa napata kwa wakati huo. Nilipiga goti chini nikamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu juu yangu. Baada ya muda nilikuwa tayari na nikatolewa nje as a bride to be. Aga, guys, I'm in love. Yani mimi nimependa alafu nikaondoka. Macho yangu yote yalikuwa kwa Mr. JJ, mwanaume ambaye alikuwa ni mkubwa kwangu, lakini nilikuwa naona kama vile tumezaliwa siku moja tu.
Sherehe yangu ya ghafla ilizizima kijijini, kijiji kizima gumzo ilikuwa ni mimi tu. Familia ya mwanaume wangu na nusu ikatoa mahali yao ambayo ilikuwa ni kubwa sana, lakini ni siri yangu mai zangu siwaambii. Pasi na kupoteza muda nikavishwa pete na rasmi nikawa mchumba wa Mr. JJ, huku nikitegemea kuwa mke wake hivi karibuni. Sherehe ilifana, wazazi wa Mr. JJ wakaonesha kunipenda sana. Walizungumza na mimi kwa upendo na utulivu hali ya juu. Shangazi ndo kabisa alikuwa na vibe utazani yeye ndo ambaye anaolewa. Mamangu na shangazi walikuwa kama wamelewa. Yaani wao kila ngoma wanacheza. Baada ya muda mimi na Mr. JJ tukawa tumepata nafasi ya tukaingia ndani nyie, nilimkumbatia na kumkisi kama nimepatwa na kichaa. Hivi ndo unanipenda kiasi hiki? Mr. JJ kama niuliza, zaidi ya kukupenda, unajua nilihisi kama nimeshakupoteza. Yaani mimi nikuache wewe? Labda kama nikianza kufa. Lakini ukianza wewe SORAYA, nitakufuata mke wangu. Nisamehe kwa kukuumiza, lakini ilikuwa ni wazo la shangazi. Nilibaki kumwangalia Mr. wangu, kila nikimwangalia naona kama vile kazaliwa upya. Baada ya muda tukatoka nje, je kama amenifuata na kunikumbatia kisha tukazungumza. Nafurahi kuita mama yangu. Woi, Mungu Baba, inatosha sasa. Hizi baraka wamwagie na watu wengine bwana. Sherehe ilisha usiku sana, lakini bado wakwe zangu hawa hawakutaka hata kuniacha kijijini. Remind you, hiyo ilikuwa ni pete tu na mahali jamani. Tukafika mjini usiku sana kama saa 9 hivi. Mimi na mai wangu tukaenda hotelini huko, ni mipinduko tu. Yaani pumzika kidogo alafu nipe. Mungu we. Sasa we msikilizaji unachekelea nini hapo? Kwani ndoa yako? Harudisha meno ndani hapo usije ukapata ukakasi. Hatimaye baada ya miezi mitatu ndoa yangu na Mr. JJ ikafungwa na rasmi nikawa Mrs. JJ. Kutoka SORAYA msichana wa kazi mpaka mama mjengo mwenye watoto wangu ambao tunalingana umri. Mpaka nilipokuwa nimefikia hapa msikilizaji, sina cha ziada zaidi ya kusema na kupenda wewe hapo msikilizaji wangu na mdau wangu wa nguvu sana, mdau wa Simulizi Mix. Director wenu niko kwenye mic, lakini Patricia Anthony ndio mtunzi wa simulizi yetu. Tukimaliza hii tutakuwa na simulizi na fupi kutoka Patricia Anthony inayokwenda kwa jina hili hapa la Brina. Sasa Brina hii inakuwa na jina la Dhahabu Motoni. Sawa, tutakuwa nayo hapa hapa kama tulivyokuwa nayo hii. Tuishie hapa leo msikilizaji kwenye simulizi ya SORAYA Mama Mjengo. Sikuwa na mengi, nilikuwa nayo machache tu ya kukupa burudani kwa siku ya leo. Tuwe pamoja katika simulizi inayofuata. Mpaka wakati huo, bye bye na asante sana. Alamsik.